Siyabonga Ngonyama Yesu, siyabonga Jesu, siyabonga.
Mwambie Bwana tembee nasi.
Tembea nasi, oh tembea nasi, tembea nasi, twashukuru. Tembea nasi,
Tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi, twashukuru.
tembea nasi Baba,
Ungeweza kunisaidia kutembea na Bwana?
Tembea nasi, oh tembea oh tembea nasi, twashukuru.
Hebu jiachie kwa Bwana. Tembea na Bwana hadi Desemba. Tembea na Bwana. Yes. Bado watu hawajatembea.
tembea nasi Baba,
Ho.
Tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi, twashukuru.
twashukuru Yesu, Simba wa Yuda,
Twashukuru Yesu, twashukuru Simba wa Yuda, twashukuru Yesu, twashukuru, twashukuru
oh, twashukuru Baba,
Kuti ndaga kiara.
Yesu, twashukuru Simba wa Yuda, twashukuru Yesu, twashukuru,
Ndaga mororo. Oh, hallelujah.
twashukuru Yesu,
twashukuru Yesu, twashukuru Simba wa Yuda, twashukuru Yesu, twashukuru.
Kuti thank you Jesus. Thank you Almighty God, the Lion of Judah. We thank you Lord.
twashukuru Baba.
Oh.
Yesu.
Haibo, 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 hai, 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 hai. Sijaona watu wakimchezea Bwana Yesu. Haleluya. Ti, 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 ti. Siyabonga Yesu.
Siyabonga Jesu, siyabonga Ngonyama Yesu, siyabonga Jesu, siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga Ngonyama Yesu, siyabonga Jesu, siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga Ngonyama Yesu, siyabonga Jesu, siyabonga.
Siyabonga. Siyabonga Yesu. Siyabonga. Siyabonga Yesu. Siyabonga Yesu.
Siyabonga Jesu, siyabonga Ngonyama Yesu, siyabonga Jesu,
Haibo. Siyabonga.
Nashukuru.
siyabonga.
Nashukuru Yesu.
Nashukuru Yesu, nashukuru Simba wa Yuda, nashukuru Yesu, nashukuru.
Nashukuru kwamba utakuwa pamoja nami. Hautatuacha Bwana. Mwadhimishe Bwana kwa mikono yako. Mwadhimishe tena Bwana kwa mikono yako. Kahama ni mjini, sio kijijini. Hebu muonyeshe Yesu kwamba tuko mahali pa juu. Muongeza tena mikono yako. Mwadhimishe Bwana Yesu anayeanza nasi Januari, atamaliza na sisi Desemba. Ongeza tena, wala usiwe na mashaka. Ule nini, uvae nini, unywe nini, yupo Bwana kwa ajili yako. Tafuta tu ufalme wake na mengine yote atakuzidishia. Kumwambia Bwana nashukuru ni tendo la imani. Unamshukuru kwa ajili ya mwisho wa safari wakati uko mwanzo wa safari. Hii ni ishara una imani. Hii ni ishara hauna mashaka. Hii ni ishara unamwamini Bwana. Ongeza tena mikono yako mara ya mwisho. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Tena, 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 tena. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hebu nisaidie kushika kitambaa chako au kanga. Ili kanisa yenyewe ni wastaarabu sana. Sasa hebu tumfanyie Bwana ustaarabu zaidi. Shika, shika. Hebu mwambie jirani ndio tunaanza. Mwambie jirani. Mwambie basi, mwambie jirani ndio tunaanza kwanza kumshangilia Bwana. Mwambie jirani. Unajua hatujapiga vaibu la Yesu siku ya 4 leo. Ngoja tulipige hapa. Shika kitenge hicho, kanga, hata handkerchief. Afu kama una handkerchief mikono tu ni handkerchief. Unaifanya hivi, uilegeze sasa isiwe migumu. Namna hii, namna hii, namna hii. Ongeza tena, ongeza tena. Yesu, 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 Yesu. Ongeza tena, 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 tena. Shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana. Haleluya! Amejibu maombi, amejibu kwa wakati, amejibu maombi. Watu wa vyombo muwe na mimi.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati. Hata kabla hatujaomba Bwana amejibu. Hata kabla hatujanena mbingu zimetusikia. Yes. Ho.
Amejibu haja.
Amejibu.
Jamani Yesu amefaa, amejibu maombi.
Amejibu maombi,
Amejibu Bwana.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi,
Huyu Yesu
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Huyu Yesu
Jamani Yesu amefanya.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi,
Huyu Yesu
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi,
Huyu Yesu
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.
Yes. Amejibu maombi Bwana. Hakuna mwingine kama yeye. Hey, hey, hey. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Wadada wa Yesu sijasikia vigelegele.
Wewe unachezeaga wapi? Kama unaona aibu unachezeaga wapi? Mahali pa raha ya mioyo yetu ni hapa. Mchezee Bwana. Ho!
Hey, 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 hey. Amejibu maombi.
Amejibu maombi.
Huyu Yesu
Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu
amefanya.
Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu
amefanya.
Amejibu maombi. Amejibu maombi.
Huyu Yesu
Amejibu kwa wakati Bwana. Oh, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu
amefanya.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi.
Amejibu kwa wakati Bwana.
Amejibu haja ya moyo. One more time.
Amefanya.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi.
Huyu Yesu
Amejibu kwa wakati Bwana.
Amejibu haja ya moyo.
Jamani Yesu amefanya.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi.
Huyu Yesu
Amejibu kwa wakati Bwana.
Amejibu
haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi.
Huyu Yesu
Amejibu kwa wakati Bwana.
Amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu
amefanya.
Unaweza ukaketi mahali.
Amen. Amen.
Riko. Jesus. Jesus. Wakati watu wanatafakari, wakiwa wanachukua kalamu zao na daftari zao, wewe uketie juu. Wewe uketie juu. Wakati watu wanachukua daftari lako, Biblia yako na kalamu yako, wewe uketie juu. Ramasaka ya Jesus. Taratibu Jesus, Jesus.
Yes, Lord.
Jesus.
Wewe uketie juu
Ketie juu,
ya vyote,
sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe
Uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
Manukato
Kama sadaka
ya Abeli,
Manukato.
kama zaburi ya Daudi,
Manukato.
kama sadaka ya Abeli,
Manukato.
kama zaburi ya Daudi.
Manukato.
Manukato, manukato, manukato,
Hey, hey, hey.
Manukato.
manukato, manukato, manukato,
Jesus, Jesus, Jesus.
Manukato.
kama sadaka ya Abeli,
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Manukato.
zaburi ya Daudi,
Manukato.
kama sadaka ya Abeli,
Hallelujah.
Manukato.
kama zaburi ya Daudi,
Manukato.
manukato,
Manukato, manukato, manukato, manukato, manukato. One more time, manukato, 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 manukato.
Manukato.
Mungu awabariki sana watu wa sifa. Tunarudisha sifa na utukufu kwako Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Mungu ambaye umetuchukua tangu wiki ya kwanza, umetuleta tena wiki ya pili. E Bwana, hatuna mashaka unaujua mwisho kule tunakoenda. Ibada hii iwe manukato mbele zako Yesu. Uwepo wetu mahali hapa uwe ni manukato Bwana. Nyimbo hizi tunaimba ni kwa ajili ya utukufu wako Yesu. Kuweko kwetu hapa ni kwa ajili ya utukufu wako Yesu. Tunamimina tena mioyo yetu kwako. Tunadhabihu nafsi zetu, roho na miili zetu. Tunazitiisha mbele za kiti chako cha enzi.
Tuko tayari kusikia tena Roho akinena na kanisa lako. Tunatamani kuisikia sauti yako wazi wazi. Sema nasi e Bwana, tusaidie kufundishika. Ile roho ya kufundisha iwe juu yangu mtumishi wako, na ile roho ya kufundishika iwe juu ya kanisa lako. Tusaidie sisi ambao tunadaka kidogo kidogo na taratibu. Mungu tupokee sawasawa na wale ambao wanadaka kwa haraka, kisitupite kitu chochote e Bwana. Sante kwamba kwa neno lako utayahudumia maisha yetu ya mwilini na rohoni. Utatufungua na vifungo vyote e Bwana, na kutuweka huru kwa ajili ya utukufu wa kwako. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Basi unaweza chukua daftari lako na kalamu yako. Tunakukaribisha pia mwenzetu unayetufuatilia kwa njia ya mtandao online, mahali popote pale ulipo. Tupo katika kanisa la KKKT Sharika wa Agape hapa Kahama mjini. Kama una ndugu yako ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao, uko mbali lakini ndugu yako yuko Kahama, unaweza ukamsemesha mahali hapa. Tuna siku 30 za kukaa na Bwana na tunaona Mungu akituhudumia. Kwa hiyo tunakukaribisha na tunakuhakikishia neema ya Mungu iliyotufunika hapa, inayotuhudumia hapa, itakuhudumia na wewe mahali popote pale ulipo. Somo tunaloendelea nalo leo ikiwa ni siku ya 4 katika wiki hii ambayo ni wiki ya pili na zamu ambayo Mungu amenipa, lina kichwa kinachosema ushindi dhidi ya vita ya maneno. Ushindi dhidi ya vita ya maneno. Tunajifunza kipengele kidogo chenye kichwa kinachosema maneno kama silaha inayotumiwa na adui kupunguza mwendo au umbali wa hatima ya mtu. Tunajifunza kipengele kidogo chenye kichwa kinachosema ushindi dhidi ya maneno kama silaha inayotumiwa na adui kupunguza mwendo na umbali wa hatima ya mtu. Ayubu sura ile ya 5 na mstari ule wa 19. Ayubu sura ile ya 5 na mstari ule wa 19. Mtu ambaye unarusha kwenye skrini, usirushe kitu ambacho sijakitaja wala sifundishi. Kwa hakikisha unafuata kile ninachotaka mimi, ndio najua nafundisha kitu gani. Kwa kama tuko kwenye kichwa naelezea kichwa, weka kichwa cha somo. Kama naelezea neno, weka, usiweke vipengele vyako. Kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 5 na mstari ule wa 19 hadi ule wa 21. Kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 5 na mstari ule wa 19 hadi ule wa 21. Tukuhakikishie kwamba tutakuwa na muda wa kujifunza hapa, kisha tutaingia kwenye maombi pia. Na niweke msisitizo mkubwa na wachungaji wangu wako hapa. Ukisikia nimekusemesha Roho Mtakatifu ananiambia kitu hiki, sijawahi kuigiza madhabahuni kwa sababu haina faida. Tunaelewana? Kwa hiyo nikikusemesha kwamba Mungu ananisemesha tuombee mahitaji halafu niombee wagonjwa, kwa kama ni mgonjwa upite mbele. Nikikwambia nasikia ndani kuombea mgonjwa, ujue nimeambiwa kuna mgonjwa. Tunaelewana? Sasa nikikwambia njoo naombea wagonjwa, huji. Alafu nikitoka bare unasema mtumishi naumwa uniombee, sikuombei. Na kuhakikishia. Bwana asifiwe. Utumishi sio mwepesi kama unavyofikiria. Tunachoka kuliko unavyofikiri. Natumika hapa asubuhi, jioni pia natumika, na mchana natumika, na nina session zangu za usiku pia. Kwa hiyo nikikwambia Mungu ananisemesha kuna mtu ana shida hii, njoo nikuhudumie, alafu umenyamaza kimya. Mchungaji ananitoa, anafika mlangoni, unasema mtumishi, kile ulichosema ni mimi, nimekuja. For sure sitakuombea. Nakuhakikishia. Nimeongea kwa sababu wachungaji wapo, ili kama nitawakwaza wasiniarike sawa, ila I'm very strict. Tunaelewana watu wa Bwana? Kwa sababu nyie mnauchukulia utumishi kama kitu chepesi sana, kwamba huyu jamaa ni kama limbao fulani hivi alichoki. Haiwi hivyo. Bwana asifiwe. Na asubuhi pia naona watu, kama leo ulikuwepo Morning Glory, tulipotoka Morning Glory nimehudumia watu hadi saa 4 saa 5. Umewahi kuimagine nimeamka saa 10, nimetumika Morning Glory, nimemaliza saa 1 kamili, nimeanza kuhudumia watu wanatoka saa 4 kamili. Umewahi kufikiria hivyo? Maana tangu saa 10 mpaka saa 4 niko macho nahudumia maisha ya watu. Bwana asifiwe. Sasa kama unaona aibu kupita mbele, jifunze tu kujiunganisha na imani kwamba sipiti, lakini huku huku nitapona. Kwa sababu sio lazima kupita mbele.
Hata yule mama alienda na imani yake, mimi simtaki Petro wala Yuda, mimi nataka pindo la Yesu. Nikigusa tu hilo napona. Kwa automatic kwamba mtumishi huyo unayemtaja ni mimi, mbele sipiti na hapa nilipo napona kwa jina la Yesu. Upokee. Bwana asifiwe. Kidogo uende hivyo ili usipeleke ratiba ya madhabahu ikaendeshwa na wewe. Ratiba ya madhabahu inakuendesha wewe. Ndio maana unaona sisi hapa hata mkija watatu tunaendelea. Yaani madhabahu haiongozwi na waumini, waumini wanaongozwa na madhabahu. Amen. Wangapi wamekasirika wanyoshe mkono? Mimi hata sijakasirika. Amen. Na amani watu wa Bwana. Kidogo tukusaidie, na ninafikiri kuanzia kesho Alhamisi tunaweza tukakupa nafasi pia wale wenye uhitaji wa kumuona mtumishi, baba anaweza akaliruhusu. Tutaendelea kuhudumia. Nimeendelea kuhudumia tangu Jumatatu, lakini hatukutangaza kama ninahudumia watu. Kwa hiyo nafikiri ninampa baba nafasi tu Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi nitaweza kuhudumia mtu mmoja mmoja nyakati zile za asubuhi. Kwa vile ambavyo mchungaji atatutangazia na muda atakaotutangazia, basi utamsikiliza mchungaji, alafu mimi nitakuwepo. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Ayubu sura 5 mstari wa 19, neno la Bwana linasema yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakao kugusa. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Isaya sura ya 54 na mstari ule wa mwisho ni mstari wa 17. Kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 54 na mstari ule wa mwisho mstari wa 17. Na utaona maneno ya Mungu yanasema hivi: kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kila silaha itakayofanyika juu yako, sio juu yenu, sio juu yao, juu yako haitafanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu, wewe utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Wafalme wa Pili sura ya 4 na ule mstari wetu wa 24. Kama umekuja leo unatusikiliza, hivi ndio vitabu ambavyo Mungu ametupa na vimetupa somo tunalotembea nalo. Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 24. Hata kama ulisoma na kusoma, we soma tu, kwa sababu hatupungukiwi na tunapata chakula kipya na ufunuo mpya tunaposoma kama hatujawahi kusoma. Akatandika punda mkato, akamwambia mtumishi wake mkato, mwendeshe mkato, tuendelee mbele mkato, usinipunguzie mwendo mkato nisipokuambia. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, no turning back, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu, leo ni siku yetu ya 4 na tumekuwa na umbali mrefu kidogo wa somo hili, lakini Mungu alinijalia jana kuwa na kipengele cha mwisho katika mazingira ambayo niliyokuwa nafundisha upana wa vita ya maneno. Na leo nataka tuweze kusogea mbele zaidi. Lakini utakumbuka jana nilikusemesha moja ya silaha ya kukusaidia kushinda vita ya maneno ambayo inaweza kutumiwa na adui, au maneno yanayoweza kutumiwa na adui kukupunguzia mwendo, ni kujua mpango wa Mungu kama silaha, kujua mpango wa Mungu kama silaha dhidi ya maneno mabaya ya watu juu yako. Ni kitu cha muhimu sana na ninaendelea kukisisitiza sana. Biblia inazungumza neno moja gumu lakini zuri. Inasema msiwe wajinga, bali mpate kuyajua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu juu yenu. Msiwe wajinga, bali mpate kujua kusudi la Mungu, Mipango ya Mungu ni nini juu yenu? Manake Mungu ni baba yetu na anatuwazia mema, ana mipango mizuri kwa ajili yetu. Kama Mungu ni baba yetu, hawezi kutunyima kujua amepanga nini kwa ajili yetu. Neno msiwe wajinga ni tofauti na neno mpumbavu. Mjinga ni mtu asiyeelewa tu, akieleweshwa anaelewa. Kwa Mungu anasema msikubali kutokuelewa, tafuteni kwangu kujua mapenzi yangu kwenu mwaka huu ni kitu gani. Mungu anapozungumza mstari kama huo, alafu akasema nayajua mawazo, naijua mipango niliyo nayo juu yako, ni mistari mizito kidogo. Mstari wa kwanza anakuambia najua mipango niliyo nayo juu yako. Alafu mstari wa pili anakuambia usiwe mjinga, tafuta kujua nina mipango gani juu yako. Hii ni silaha kubwa sana niliyokuambia wakati ambao adui anakuja kusema wewe hautazaa. Mungu alishakusemesha utazaa. Kwa maneno yake hayawezi kukusumbua hata kidogo, kwa sababu unajua Mungu amekuahidi nini na Mungu anakuwazia nini. Hata kama Bwana bado hajafanya, ahadi yake ni amini na kweli. Tena Bwana achelewi wala hawai, anafanya kwa wakati wake. Na hii ndiyo maana ya imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hata kama hawaoni, lakini wewe unaiona ahadi ya Bwana. Biblia inasema naye Ibrahimu, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, ambaye hali yake ya mwili ilikuwa kama imekufa na tumbo lake la uzao la mke wake lilikuwa kama limekufa, lakini alipoiona ahadi ya Bwana hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Bwana, akiamini ya kuwa hakika kile Mungu alichokiahidia hakizuiliwi na umri, hakizuiliwi na miaka, hakizuiliwi na uzee, hakizuiliwi na chochote, maana Bwana atakitimiza. Kwa kuwa Bwana ameiahidi, ameikuza ahadi yake juu sana kuliko jina lake. Ahadi ya Mungu ina nguvu kuliko jina la Mungu, kwa sababu ahadi ya Mungu ni agano la Mungu. Agano la Mungu halijipingi. Mungu akishajipinga anaondoa uungu wake. Ndio maana akisema nitafanya, anafanya. Mungu sio kigeugeu, kwa sababu anajua mwisho wako tangu mwanzo. Akisema nitafanya, anafanya. Hata mtu akikwambia hapa utoboi, unasema ninamjua Mungu aliyenileta duniani na nimemsikia Januari akiniambia kwenye ile semina. Hakuja kwa ajili ya yule baba, hakuja kwa ajili ya yule mama. Ile semina ilikuwa ni ya kwangu. Mungu alikuwa ameshuka kuniambia, na katikati ya neno nilisikia sauti yake, na ile sauti imeumba imani ndani yangu. Kwa hiyo sina mashaka na Bwana. Katikati ya hali hii hii nitaolewa, katikati ya hali hii hii nitaoa, katikati ya hali hii hii nitatoboa. Namwamini Bwana. Ni kitu cha msingi sana, kwa sababu katika ajenda zangu kuu za jana nilikuambia ajenda ya kwanza, watu watakusema hata kama hautaki. Lakini ajenda ya pili nilikuambia maneno ya watu yaliyo mabaya yana maumivu sana. Kwa hiyo ajenda ya tatu nilikuambia ni vizuri ujue mpango wa Mungu ili kuondoa maumivu ya maneno ya watu. Pale lile neno limekuchoma, unalitoa, unaweka ahadi ya Bwana kwamba mmeongea mimi ni mbaya, Bwana ameshasema mimi ni mzuri, ameniumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa neno lenu halinisumbui sana. Yani huu weusi, hii ni black beauty, sio ubaya. Kwa sababu wengine hata we mfupi sana, we utaenda wapi? Unaambia huu ufupi huu ndio ulifanya Yesu akamtafuta Zakayo. Kwa hiyo sina mashaka na ufupi huu kuna mrefu mwenzangu na mfupi wangu ananisubiria. Unajua uolewi, umri unaenda. Unamwambia najua hata mimi kinaniumiza, lakini sina mashaka kuna mzee mwenzangu yuko mahali na yeye umri umeenda. Kwa tutakutana tu kwenye basi la Flesta hapo, tutakutana kwenye fast jet tu, tutakutana kwa namna fulani. Kwa nini? Namwamini Bwana. Na kwa sababu hiyo maisha yanaanza kuamriwa na vitu viwili. Ukishafika kwenye pointi hiyo, maisha yanaamriwa na vitu viwili. Hayaamriwi na maneno ya watu, yanaamriwa na ahadi ya Mungu na imani yako na mawazo yako juu ya ahadi ya Mungu. Kwa sababu imeandikwa, Afikirivyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Sio anavyowaziwa ndivyo alivyo. Anavyowaza yeye ndivyo alivyo. Kwa haijalishi unaniwazia vibaya, ila mimi najiwazia mema. Biblia haisemi nitakuwa vile unaniwazia wewe. Biblia inasema nitakuwa vile ninavyojiwazia. Nikijiwazia niko juu, nitakuwa juu. Nikijiwazia mimi ni mbaya, nitakuwa mbaya. Nikijiwazia kutafuta hela, nitatafuta hela. Nikijiwazia kukata tamaa, nitakata tamaa. Good enough, siwezi kujiwazia ubaya kwa kuwa aliyeniumba ananiwazia mema. Nisaidie kuandika nguvu ya sauti katika vita ya maneno. Nguvu ya sauti katika vita ya maneno. Nguvu ya sauti katika vita ya maneno. Nataka tutazame kipengele hiki baada ya kutazama upana wa vita ya maneno. Kuna kitu ndani ya maneno kinaitwa sauti. Kuna kitu ndani ya kinywa kinaitwa sauti. Yale matamshi yanapoongelewa, kile kinachokuja kwako kinasafirishwa na hicho kitu kinaitwa sauti. Kwa hiyo andika nguvu ya sauti katika vita ya maneno. Na nataka tutazame namna ulimwengu wa roho unavyoweza kuitumia sauti kutenda kazi katika vita ya maneno. Namna ulimwengu wa roho unavyoweza kuitumia sauti kutenda kazi katika vita ya maneno, na namna ya kushughulikia sauti yenye nguvu kinyume na nafasi yako. Muhimu sana. Na inaweza likawa ni jambo jipya kidogo kwa mtu mmoja au wawili au kadhaa, na litakusaidia sana. Kwa lengo letu ni kutazama namna ambavyo adui au ulimwengu wa roho wanaitumia sauti katika kutenda kazi katika vita ya maneno, na namna unavyoweza kushughulikia sauti yenye nguvu kinyume chako kwenye nafasi yako. Nataka tuone huo msisitizo sana. Nikisema namna ya kushughulikia sauti yenye nguvu kinyume chako kwenye nafasi yako. Sasa wachungaji wangu wako hapa, na nimekuwa nikiongea mara zote, mchungaji Gideon ni mmoja wa wachungaji ambao wananilea. Yaani hiyo haipo, yani mke wa Gideon ni mamangu, watoto wa mchungaji Gideon ni wadogo zangu. Kwa kuna muda ninapokosa mfano nikitaja mchungaji na kuwa na ujasiri nitakutana na baba kule nyumbani tu. Mchungaji Gideon ni mkuu wa jimbo. Tunaelewana watu wa Bwana? Ukuu wa jimbo ni nafasi anayeweza kupewa mtu yoyote kulingana na Mungu alivyotaka na baba askofu na wasaidizi wake walivyotaka. Ukishapewa nafasi ya kuwa mkuu wa jimbo, una sauti ya mkuu wa jimbo ambayo mwingine hana. Kwa sababu hili ni jimbo lako, unajua jimbo, province, jimbo kwa Kiswahili cha kawaida kikanisa ni kama mkuu wa wilaya. Kanisa la Moravian wanatumia kiongozi wa wilaya, KKKT wanatumia mkuu wa jimbo. Kila kanisa wana utaratibu wao. Kwa mkuu wa jimbo Kiluteri ni kama mkuu wa wilaya. Tunaelewana? Kwa ndio afisa usalama wa wilaya ya Kiluteri mahali amepewa na afisa wa kiroho hapo. Kwa hiyo kuna sauti ambayo yeye anayo, mdiakonia hana, mwinjilisti hana, mchungaji msaidizi hana. Sasa si kwamba hawa ni wadogo, na wao wana position zao. Kwa sababu dada yangu mwinjilisti na yeye kwenye nafasi yake ana sauti ambayo mwingine hana. Sasa naposema kushughulikia sauti yenye nguvu kinyume chako kwenye nafasi yako, maana yake umekaa kama mkuu wa jimbo, lakini ukiongea kama mkuu wa jimbo watu hawatii. Alafu akiongea mwingine kama mkuu wa jimbo wanatii. Maana yake wewe ni mkuu wa jimbo, watu hawaisikilizi sauti yako. Alafu akiongea mtu mwingine watu wanatii sauti yako. Okay, nirudi kwenye mfano wa kawaida Mungu amenipa. Wale ambao walikuwepo kwenye somo langu mwaka jana, nilifundisha madhabahu hii juu ya vita ya nafasi, ushindi dhidi ya vita ya nafasi. Nilisema mke ni nafasi, mwanamke ni mtu. Ukishakuwa mke una sauti kama mke. Sauti ya mke haifanani na sauti ya mama mzazi au ya mama mkwe. Sio, unaelewa hicho kitu? Lakini unaweza ukawa mke alafu ukimshauri mume wako kama mke hakusikilizi wala hakutii. Alafu mama yake akikushauri au mama yako akikushauri au mwanamke mwingine akikushauri unafanya. Maana yake kiroho yule mwanamke amepoteza nguvu ya sauti kwenye nafasi yake. Si kama unanielewa kidogo. Ni mke yuko kwenye nafasi, lakini akiongea kitu chochote hakuna anayetii, au mume wake hatii. Maana yake ni nini? Amepoteza kibali, amekaa tu hapo.
Akasema mume wangu tujenge. Mume hata ajali wala alifanyi hilo, ila mama yake mzazi na mume akisema mjenge sasa na wewe umekuwa, wanaanza kujenga. Kwa hiyo unaweza ukakuta sauti ya mke imekuwa sauti ya mama mkwe. Yaani mama mkwe ndiye anayeongoza ndoa, ila aliyekaa kwenye ndoa ni mke. Kwa maana amepoteza nguvu ya sauti au kibali chake kimepotea. Nataka tukae hapo kidogo paweze kukusaidia. Andika jambo la kwanza. Nitakuwa na mambo matatu tu mafupi kidogo, kwa sababu tutaenda na kitu hiki kama siku mbili hivi, na tutaomba na utaona Mungu akikuhudumia hapa. Jambo la kwanza au kipengele A, unaweza kuwa na nafasi lakini sauti yako ikakosa nguvu kwenye hiyo nafasi. Unaweza kuwa na nafasi lakini sauti yako ikakosa nguvu kwenye hiyo nafasi. Ni muhimu sana kuanzia hapo na ujue hicho kitu. Na kila mtu katika ulimwengu wa roho ana nafasi yake. Mungu amekupa nafasi kwenye ulimwengu wa roho, na Mungu ameidhihirisha nafasi kwenye ulimwengu wa mwili. Unaweza ukawa na nafasi lakini sauti yako ikakosa nguvu kwenye hiyo nafasi. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ile, usikilize mimi tu, usipate shida na screen imeandika neno gani. Ufunuo sura ile ya 5. Sura ile ya 5. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5 na mstari ule wa 9 na ule wa 10. Kuna jambo hapa nataka uweze kuliona ambalo litatusaidia kwenda kule nataka tuende. Ufunuo sura ya 5 na ule mstari wa 9, Biblia inasema hivi: huko mbinguni nao malaika waimba wimbo wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Angalia mstari wa 10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Msisitizo wangu uko kwenye mstari wa 10. Baada ya Yesu kukubali kufa msalabani, ile damu yake iliyomwagika ilituokoa. Na wokovu ulipotokea, tulikuwa tumepoteza baada ya dhambi kuingia, tumepoteza ile nafasi ambayo Mungu ametupa na mamlaka ile ambayo Mungu ametupa kwa sababu ya dhambi. Lakini Yesu alipokufa msalabani, kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo katika ile damu yake, akatufanya watu wa kila lugha, jamaa na taifa na kabila, akatufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, alafu akatupa kumiliki juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo lile neno akatufanya kuwa ufalme. Sasa wale ambao walisikiza somo langu kule wanaelewa kwa wepesi na itakusaidia tu usipate shida. Biblia inasema akatufanya kuwa ufalme. Sasa mfalme ni mtu, ufalme ni nafasi. Kwa hiyo alitufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu alitutengenezea nafasi mbili. Nafasi ya kwanza tulifanywa kuwa wafalme. Kama tumefanywa kuwa wafalme, maana yake tumeketishwa kwenye kiti cha kifalme. Kwa sababu huwezi kuwa mfalme usipokaa kwenye kiti cha kifalme, usipovikwa mavazi ya kifalme. Kitakachotusaidia kujua wewe ni mfalme ni nafasi, kiti ulichokalia na mavazi uliyoyavaa. Lakini pia akatufanya kuwa makuhani. Kuhani ni mtu, ukuhani ni nafasi. Kwa hiyo kiti cha kikuhani kitatujulisha kuwa wewe ni kuhani, na mavazi ya kikuhani yatatutambulisha kuwa wewe ni kuhani. Tunaenda pamoja watu wa Bwana. Sasa nataka usahau kidogo nafasi ya wachungaji kama makuhani, ili uweze kujua kilichokuwa kinazungumzwa hapa ni nje na zile huduma tano: huduma ya utume, nabii, mchungaji, mwinjilisti na mwalimu. Kilichokuwa kinazungumzwa hapa, kila aliyeokolewa katika damu ya mwana kondoo ni kuhani mbele za Bwana. Maana yake anaweza kusimama kwa ajili ya jambo la Mungu akimwakilisha Mungu kwenye ufalme. Anaweza kusimama katika nafasi kuu mbili. Nafasi ya kwanza ni nafasi ya kifalme, na nafasi ya pili ni nafasi ya kikuhani. Nafasi ya kifalme imebeba mamlaka na nafasi ya kikuhani imebeba mamlaka. Lakini utendaji kazi wa hizi nafasi unatofautiana kidogo, kwa sababu eneo la kikuhani ni kazi yako kuwa mpatanishi kati ya Mungu na watu.
Na eneo la kifalme ni kazi yako kuamuru vitu vitokee. Kazi ya mfalme hasemi naomba. Hata mfalme akisema naomba maana yake anataka. Lakini kazi ya kuhani hawezi kusema nataka, kwa sababu kazi ya kikuhani ni kumwambia Bwana tunakuomba uje hapa, Bwana tunakuomba uturehemu, hata kama madhambi yetu ni mengi mno, tunaomba rehema. Kwa unapoingia kwenye nafasi ya kikuhani unahitaji kuwa mnyenyekevu, kwa sababu wewe sio kuhani wa shetani, wewe ni kuhani wa Mungu. Kwa huwezi kumlazimisha Mungu akusamehe. Kazi yako ni kufanya reconciliation, upatanisho wa unyenyekevu. Mungu naomba sasa. Ukirudi kwenye ufalme hauwezi kusema unajua shetani na kuomba basi shetani mwachie mtoto wangu, yani we shetani unamfanya mtoto aendi shule shetani. Ukisharudi kwenye eneo la nafasi ya kifalme unatumia mamlaka kama mfalme. Ninakuamuru pepo toka, achia huyo mtoto. Ninaamuru giza toka na iwe nuru. Ninaamuru hiki na kiwe. Kazi ya mfalme is to command. Kazi ya kikuhani ni kufanya upatanisho. Bwana asifiwe. Sasa turudi kwenye kitabu hiki niweze nikusaidie uweze kuelewa. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na ule mstari wa kwanza. Kuna jambo nataka uweze kuliona hapa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Ningeweza kwenda moja kwa moja, lakini najua ni kipengele ambako kanahitaji uelewa wa hali ya juu sana na kuiona hii vita hapo tunakoelekea. Biblia inasema hivi, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari ule wa kwanza na mstari ule wa pili. Wa kwanza anasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote na dunia yote. Na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Msisitizo wa mstari wa kwanza na msisitizo wa pili ni kusikia sauti na kutii. Kwa anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Neno bidii lina msisitizo. Lile neno bidii limekaa pale, maana yake kama hujasikia vizuri uliza tena. Kama hujasikia vizuri rudi uniusikilize tena. Maana yake anataka usifikiri tu ni kitu kinaweza kikawa chepesi. Muda mwingine inaweza isiwe rahisi sana kumsikia, kwa sababu tunakuwa kutoka imani hata imani. Kwa kadiri unavyoendelea kukomaa ndivyo unavyoijua sauti ya Mungu, ndivyo unavyoelewa huyu ni shetani, huyu ni Mungu, huyu ni mwaguzi, huyu ni nabii. Kwa sababu mwingine anaweza kukwambia mimi ni nabii wa Bwana, asema Bwana, lakini kama unaijua sauti ya Bwana utajua huyu ni nabii ana njaa tu, huyu hamna Mungu hapa. Ametaja Yesu, lakini kwa kweli huyu anahitaji kusaidiwa sana. Sasa msisitizo wa Bwana hapa, ikiwa utasikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote. Sasa huu msisitizo uko hivi, kuna kusikia sauti ya Bwana na kuna kuwa na bidii katika kuisikia na kuna kutunza maagizo. Kwa hiyo hiyo sauti unayoisikia imebeba agizo, imebeba jambo ambalo unatakiwa ulitekeleze. Na ndio maana ngoja tusome Samueli wa kwanza 15:22. Nimuongeze mtu labda aelewe hapa. Samueli wa kwanza, si mistari wala haiko kwenye notes yangu, mbingu zinazungumza na sisi hapa. Kwa sababu notes mistari iliyopo hapa ataiweka hapo nitakapoisoma pale, lakini kuna kitu mbingu zinazungumza hapa. Samueli wa kwanza 15 15:22. Samueli wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 22. Ni muhimu sana uweze kusikia hii kitu. Biblia inasema hivi, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti yake? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa msisitizo ulioko hapa unafanana na Kumbukumbu la Torati tuliyosoma, ambao Mungu anasema ikiwa utasikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo kuna baraka ambazo zitakuja kwenye maisha yako. Sasa huku Mungu anamwagiza Sauli mahali, Sauli anaenda kufanya vile ambavyo Mungu hajamwagiza, na anajaribu kujitetea kwamba unajua Mungu, sikufanya kile ulichotaka, lakini nimekuwekea sadaka. Yaani ni kama mtu ameambiwa afunge tatu kavu, hafungi, alafu anasema unajua Mungu, sikuweza kufunga ila nimekuletea sadaka. Mungu alijua sadaka anaihitaji, lakini alipokuambia ufunge kulikuwa na kitu kinapita kwenye mfungo, sio kwenye sadaka. Huwezi kujificha kushindwa kutii agizo la Bwana eti kwa sababu una sadaka. Nisikilize, vikao vya wazee wa kanisa ni vikao na sadaka ni sadaka. Unajua mimi ni mzee wa kanisa, siwezi kwenda, nitatuma sadaka yangu. Sadaka tunaihitaji ina nafasi yake, na kuja kwako tunakuhitaji kuna nafasi yake. Kwa huyu ndugu hakutii, na alipojificha kwenye sadaka, Samueli anamwambia, kwani kutii ni bora kuliko sadaka yako? Sikiliza, kwa Bwana sadaka haifanani na kutii sauti, kwa sababu hata sadaka usipomsikiliza Bwana utaitoa vibaya. Kwa Mungu anataka usikilize na utii kile anachokuagiza. Mwalimu, kwa nini umetuleta huku kote unapozungumzia ili eneo la kwanza? Ni kwa sababu nataka uweze kujua Mungu anapokuketisha kwenye nafasi, hakuna nafasi isiyo na sauti. Hakuna nafasi isiyo na sauti. Ukiwekwa kama mke, kuna sauti ya kuwa mke, na mtu yoyote akijua anasema huyu ndio mama mwenye nyumba. Sio sauti ya ukali, sio sauti ya upole, lakini ni sauti ambayo unasimamia nafasi yako kama mke kwa watoto, kama mke kwa mume, kama mke kwa namna yoyote. Watu wanaokuja pale nyumbani wanajua huyu ndio mke wangu bwana, huyu ndio mama mwenye nyumba, huyu ndio baba. Kwa kuna sauti. Hii ni sauti ya watoto, hii ni sauti ya baba, hii ni sauti ya mke, hii ni sauti ya mchungaji, hii ni sauti ya mwinjilisti. Kila position, kila nafasi unayopewa ina sauti yake, na ndani ya ile sauti kuna maagizo yake. Maana yake mama amesema tufanye hivi, mama amesema. Sasa furaha ya ile sauti sio uongee. Furaha ya ile sauti ukiongea watii. Kama ni mapepo yatii, kama ni wafanyakazi wako watii, kama ni watoto wako watii, kama ni mume wako umeongea jambo la kihekima kwenye nafasi yako lazima atii. Haiwezekani mume akatii sauti ya mwanamke wa nje badala ya kutii sauti ya mke wake hapa. Kwa katika ulimwengu wa roho tunakoelekea, Shetani anaweza kukuacha kwenye nafasi, lakini akapiga vita kuondoa kibali cha sauti yako. Ukawa unaongea kama unapoteza muda tu, ukawa unaongea kama unaumiza akili tu, lakini akija kuongea mtu mwingine, lile jambo uliloliongea wewe mwenyewe wanalisikia na wanalitii. Nataka nikusemeshe tunakoenda. Mungu anakurudishia kibali kwenye nafasi yako. Dakika chache tunazoenda kwenye huu mwaka, utazungumza kitu, mbingu zitasikia na zitatii. Utazungumza kitu, kuzimu itasikia na itatii. Utazungumza kitu, walio chini yako watasikia na watatii. Utazungumza kitu ambacho hata watoto watasema huyu ni mama anasema. Kwa sababu kuna muda umeshawahi kuona watoto hawamsikilizi mzazi, inabidi mzazi atafute mzazi mwingine aseme ongea basi na watoto wangu, nimeshawasemesha, yani hawanisikilizi kabisa. Si vibaya, lakini ni kosa kubwa sana kwamba wewe kuongea na watoto wako lazima umuombe mchungaji. Unajua mchungaji, naomba ukaongea na watoto wangu, kwa kweli nimewasemesha muda mrefu, halafu hata hawasikii. Mchungaji akitoka anaenda kusema maneno yale yale ambayo wewe umemwambia aseme. Wewe uliwaambia watoto hawakutii, lakini mchungaji anawaambia wanatii. Maana yake umepoteza nguvu ya sauti yako, kibali cha sauti yako kwa watoto wako. Lazima kuna muda mtoto ajue huyu ni mama amesema. Na mama asemagi kukuchekelesha tu. Kwenye zawadi anakupa zawadi, kwenye kipigo anakupa kipigo cha hekima cha kimbingu. Azo, mama, you know I know what I know. You know English media ipeleke huko. Hapa nimesema no, hapa hamna no. Muda wa game umeisha, kulala. Kwa lazima umfundishe mtoto kutembea kwenye njia ya Bwana. Sasa unamfundishaje mtoto kutembea kwenye njia ya Bwana wakati sauti yako haisikii, sauti yako haitii? Maana something is wrong. Kuna vitu haviwezi kwenda sawa kwenye biashara, kuna vitu haviwezi kwenda sawa kwenye huduma, kuna vitu haviwezi kwenda sawa kwenye familia. Mpaka pale ukiongea watu wanaamini Bwana amemwambia ngoja tutende. Lazima mbingu zikupe kibali ambacho ukiongea hata wateja wanatii. Lazima hicho kitu, lazima. Bwana asifiwe. Angalia kitabu cha Esta, alafu twende pointi ya pili. Kitabu cha Esta 4:11 hadi 16.
Kitabu cha Esther 4:11 hadi 16. Kama umekuja leo au unanisikiliza kwa njia ya mtandao, mimi ni mwalimu na tunajifunza, wala usiende haraka. Kuna vitu vya muhimu sana ukinifuatilia ambavyo vitaongeza spidi yako huu mwaka. Haitakuwa ya kawaida. Haitakuwa ya kawaida. Umewahi kufikiri kama ukiongea hawakutii? Unafikiri unaenda na hiyo spidi unayotaka? Mimi ndio mchungaji hapa. Mungu amenisemesha tufunge. Nikiwaambia watu tufunge hata hawatii. Maana wanapunguza spidi yangu. Kadiri tunavyoenda, nitaamua mambo ya Mungu niongee mimi na mke wangu tuyafanye. Kwa sababu ukiwaambia wao hawatii. Lakini kama Mungu akikupa kibali watu wakatii sauti yako, hilo kanisa linaendaga speed on fire. Kwa nini? Kila Mungu anachozungumza wanakisikiliza kwa bidii. Kwa bidii maana yake ni nini? Mchungaji hana mashaka na kile alichokiongea kimetoka kwenye madhabahu ya Bwana. Na Wakristo hawaendi tu, ila wanajua kwamba hii ni sauti ya Bwana. Kwa kuna vitu vinaenda kwa spidi na baraka za Bwana zinakuwa spidi, kwa sababu tafsiri ya kusikiliza na kutii sauti ya Bwana ni kuruhusu baraka zikujirie. Usiposikia na kutii, baraka zinanyamaza kimya. Tuna a lot of people, tuna watu wengi sana kwenye kanisa wanataka baraka za Bwana. Hata wewe uliyekuja hapa inawezekana unatafuta baraka za Bwana, lakini tuna watu wachache wanaotaka kusikia sauti ya Bwana na kutii. Sasa ni watu wengi hawajui hii ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Mungu abariki tu kama amechanganyikiwa. Mungu ana kanuni zake za kukubariki, anakupenda, anakuvumilia, anakuchukulia sawa, lakini Mungu ni Mungu kwako. Mungu nilikuambia jana, sio mtumishi wala sio mwanadamu. Anatamani usikilize cha kwake, anatamani utii cha kwake. Ndio maana anasema ikiwa utasikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo haya yote, sio moja, yote ni kuagizayo, baraka hizi zitakujiria. Kwa lugha ya kiroho, baraka hazitafutwi Bwana, baraka zinatujilia. Hata wakitufukuza kijijini, baraka zinakuja kwa sababu tulitii cha Bwana, tulimsikia Bwana. Unajua kuna watu wanasema tumemkomoa Bwana huyu, tumemtupa Magu kabisa kule. Mungu anaendaga na Magu, hata huko anabariki, na Magu ndio pana kutambulisha. Badala ya kurudishwa Kahama, unapelekwa wizarani kabisa. Yani wao walikutupia Magu wakajua wamekuua, alafu Magu inakutambulisha unaenda wizarani. Ungekuwa Kahama usingesikika, lakini Magu umesikika. Kwa nini? Kwa sababu unatembea kwenye njia za Bwana, unamsikia Bwana anasema. Na Mungu anaposema anamtafuta Daudi hata kama hajapewa mwaliko kwenye kikao, kwa sababu baraka za Bwana hazitafutwi, baraka za Bwana zinatujilia. Ni Mungu anakuja kutubariki. Kinachotafutwa ni sauti. Hivi nimesikia vizuri? Mungu amenisemesha vizuri? Hii ni sauti ya Bwana? Ndio, hii ni ya Bwana. Hiki kama ni cha Bwana nitafanya, hata kama wengine hawanielewi, nitafanya hata kama wengine hawataki. Watanielewa mbele ya safari kwamba I was right. Na mbele ya safari wakikuelewa, na wao wataanza kuambatana na wewe ikiwa utasikia sauti. Nilisema huu ufunuo ambao Mungu ametupa wa kwamba huu mwaka hamna atakayetupunguzia spidi. Uwe na uhakika mbingu lazima zikufundishe siri ambayo spidi haiwezi kupungua. Spidi haiwezi kupungua. Na isikusumbue nani amewahi mbele yako. Unajua kuna watu wamekutangulia ila wameenda na bajaji. My Lord, sio kama unaelewa kitu tunachozungumza. Unajua fulani ameolewa, mimi nimesaulika. Wewe my dear, cha kwako kinachokuja hicho kifaa. Hey, watakuelewa. Acha watu wametangulia na bajaji miguu mitatu, halafu inakuja V8 hapa. Ukikanyaga mara moja tu inajichanganya hapo, cruiser kama ya mkuu wa jimbo, ni chapu na kupita kama umesimama hapo. Na ulitangulia mbele yangu saa nzima. Lakini once the moment Mungu ameamua kuniinua, kwa sababu sikuwa na haraka ya kwenda, nilikuwa na haraka ya kusikiliza cha Bwana. Oh, unajua watu wanakimbiliaga kwenda. Sisi hatukimbilii kwenda, sisi tunakimbilia kumsikia Bwana. Tukimsikia Bwana tunaanza safari. Tungeanza safari, lakini tumestopu kwanza, tuanze na Bwana hapa. Kuna wengine wanaona kama huu muda tunachelewa, wametutangulia, wako shambani, wako kwenye biashara, na wanaona wametutangulia. Lakini nataka nikuambie, tukichoka kwenye madhabahu hii siku 30, siku 30 watajua kwamba wamepanda bajaji, wamepanda miguu mitatu. Mbingu zinatubeba, nguvu za Bwana zitakazokuwa juu yetu.
Yetu. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 46, Biblia inasema, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, naye akakaza kiuno chake akakimbia mpaka Yezreeli, akafika kabla ya mfalme. Mfalme alianza safari na alikuwa na farasi, lakini Eliya alifika Mwanza kabla mfalme hajafika Mwanza. Eliya ameenda kwa miguu, mfalme ameenda na farasi. Achana na Mungu wewe. Kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 11. Sikia kitu Biblia inazungumza mpaka ule mstari wa 16. Ajenda yangu iko mstari wa 16 pale, lakini muhimu walau kidogo. Biblia inasema hivi, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja tu kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Sikiliza Mordekai alichojibu. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi. Kwa maana wewe ukinyamaza, unasikia hiyo sentence? Wewe ukinyamaza kabisa kabisa, completely, totally, ukikaa kimya, ukinyamaza kabisa wakati huu, maana yake tunahitaji kusikiliza sauti yako sasa. Nguvu ya sauti yako inahitajika sasa. We ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Nani asiyejua kwamba kilichokufanya uwe mfalme Mungu alikuweka kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, enendeni uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Kwa akishasema nitaingia kinyume cha sheria, maana yake kanuni za ulimwengu wa mwili, sheria za ulimwengu wa mwili zinamzuia. Kitu gani ambacho unazungumza? Kwa sababu muda huu ni muda ambao Wayahudi wametangaziwa na Hamani kwamba wote wanatakiwa kuuawa. Na Hamani ametengeneza anachojua kutengeneza, mfalme ametia sahihi, mfalme ameweka muhuri, na kwa sababu hiyo wanasubiria tu siku ya kufa. Na Mordekai ni muombaji, ndio aliyemlea Esther. Esther alikuwa anaitwa Hadasa, baada ya kubatizwa akaitwa Esther, kwa sababu Esther hakuwa na baba wala mama. Mordekai ni mjomba wake. Kwa mjomba wake ndiye aliyemlea, amemkuza kiroho, na hawakuwa wa kabila lile. Lakini ilipotokea Malkia Vashti amekosana na mfalme, mfalme akaanza kutafutiwa mke mwingine. Mordekai ndiye aliyecheza mchezo anaoujua wa kiroho hadi Esther akaingia kwenye nchi isiyo ya kwao, kabila lisilo la kwao, akapata kibali mbele za Bwana, akawa malkia. Sasa Mordekai alikuwa anajua kwenye ulimwengu wa roho Mungu anamweka Esther kwenye hii nafasi, ataenda kuwa mke. Kwa hiyo kuna sauti ya Esther kama mke, na ataenda kuwa malkia. Kuna sauti ya Esther kama malkia. Malkia ni moja ya mshauri wa kwanza wa mfalme, first lady. Kwa hiyo ana hizi nafasi hapa zinatakiwa zifanye kazi kwenye ulimwengu wa nyama na ulimwengu wa mwili. Na muda wa Wayahudi kuangamia umefika. What is going on? Mordekai pamoja na upako alionao na malezi alionayo, hata akiongea anajua ile nafasi sio yake, sauti yake haitasikika. Kwa hiyo anamwambia Esther, muda umefika, ongea sasa. Esther anamwambia nishapoteza kibali, hii ni siku ya 30. Kuna jambo halijakaa sawa. Kwa hiyo hata nikiongea hawatanisikiliza, hawatanitii. Tena zaidi ya yote, sheria ya kwao nikijipeleka kimbele front pale naenda kufa. Bwana asifiwe.
Mordekai bado haelewi na yeye kuna kitu hakijakaa sawa hapa. Hajui kama hali ya kiroho, jambo la kiroho, kuna vitu havijakaa sawa. Mordekai anarudi tena anamrudishia majibu. Anamwambia Esther, sikiliza, kwani hujui kama Mungu alikuweka kwa wakati kama huu? Hata ukinyamaza kimya, maana tulichokuwa tunataka kwako ni wewe uongee. Tunachotaka ni sauti yako isikike. Tunaamini ukiongea Baba ataachilia ada, yani ada itakuja tu. Tunaamini ukiongea kuna kitu kitafanyika hapa. Ukinyamaza kimya kabisa, Mungu atatusaidia kwa namna nyingine. Lakini usifikiri wewe utapona, kwa sababu sauti yako ndio tunayoisubiri hapa. Unahitajika kusikika ili hawa watu waweze kuvuka hapa. Alipoongea hayo maneno, Esther akaelewa. Na Esther akaelewa kuna shida ya kiroho inahitaji sheria za ulimwengu wa roho zitusaidie kwenye sheria za ulimwengu wa mwili, na ili sheria za ulimwengu wa roho ziweze kunirudishia kibali, sauti yangu ipate kibali. Hapa tunahitaji mfungo. Hamna maombi ya kula ugali hapa na kitimoto. Tena mfungo tunaouhitaji hapa ni tatu kavu. Unisikilize baba mchungaji, unajua kuna watu hawanielewi hapa. Maisha tulionayo hapa tunaendelea kuongezeka, sasa tunakuwa wengi. Maisha tulionayo hapa, mamia tulioko hapa, hayafanani kabisa. Wale waliopo asubuhi ninawafundisha imani na fikra au ufahamu vinavyofanya kazi kwa pamoja. Na leo tumekuwa na kipengele cha namna ambayo kuna kitu kinaitwa imani binafsi na fikra binafsi. Maana imani binafsi ni swala la imani yako ndilo litakalokuvusha wewe, sio imani ya mtu mwingine. Na ni swala la imani yako linaweza likaisaidia familia ikavuka hata kama wao hawako sawa sawa. Sasa angalia hawa watu kina Mordekai kwa lugha ya sasa hivi wameokoka na wana Roho Mtakatifu, lakini hawana hiyo nafasi. Mwenye nafasi inachohitajika ni imani binafsi ya Esther na sauti ya Esther. Nini kinachotokea? Esther anawaambia hawa jamaa hawajui rohoni kwamba mimi nimeshavuruga. Kitakachonisaidia kurestore ni kufunga. Sio mfungo wa kawaida, ni tatu kavu. Hata kama mchungaji hajatangaza tufunge, maisha ya kwako unayajua wewe. Jiambie hizi siku 30 hapa nahitaji kufunga. Hata kama mchungaji amesema tunafunga kawaida, maisha yako wewe unayajua wewe, unaweza ukaongeza gia nyingine. Esther akawaambia tunafunga tatu kavu, hatuli mchana wala usiku. Mnaijua hiyo? Kwa Kiingereza ni masaa 72, masaa 24 siku ya kwanza, masaa 24 siku ya pili, masaa 24 siku ya tatu. Wewe ukiambiwa tufunge tu siku moja, yani unanuna, unawaza kitimoto tu, akili imekaa kitimoto. Kuna vitu ambavyo lazima kitimoto ikae pembeni, mbingu ziingilie kati. Kuna vitu ambavyo lazima makeup ikae pembeni, mbingu ziingilie kati. Ukishavuka makeup zitakuja, wigi litakuja, miwani itakuja. Lakini hapa unapotafuta mpenyo, makeup pembeni. Unajua huyu jamaa, huyu dada hata hatumuelewi, sijui nini na nini. Watakuelewa baadaye. Wanafikiri umeishiwa makeup. Makeup bado unayo, lakini huu sio muda wa makeup. Muda wa makeup unakuja baadaye. Lazima ujue gia gani unayotembelea. Walipoingia kumuombea siku tatu, akaingia mbele ya mfalme. Aliongea maneno laini tu, mzee, nimekuandalia chakula, naweza nikakupata jioni? Unajua kuna kitu unamwambiaga mume wako hadi kichwa kinachoka yani. Lakini siku mbingu zikifungua kibali cha hiyo sauti, ni kaneno tu kamoja hapo, anatiki. Mzee, unajua nimekukumbuka bwana, unaweza ukaja tukapata chakula cha usiku. Mfalme akasema nakuja. Na alipomuona tu akamwambia, eleza basi, hata nusu ya ufalme wangu mimi nakupa. Akamwambia hamna, sina shida na ufalme huu. Mimi nataka tu tupate kasapa, tupate kachakula ka usiku kidogo, ka usiku. Alafu samahani mzee, hivi unaweza ukaja na amani? Usimwache basi huyu jamaa. Huyu ni shetani, umjui tu. Uje naye kwanza, huyu una shida naye huyu. Usimwache huyu, uje naye. Usiku ukafika, mzee akaingia. Kimeandaliwa pale anakula. Chakula ni kitamu. Wewe unaomba tu afu hujui kupika chakula. Hiyo nayo ni shida. Tuendelee tu. Vitu vingine unajifunza taratibu. Unaweza ukanena kwa lugha afu ukaachika. Shida sio maombi. Kutandika kitanda ni jambo moja, kupika vizuri ni jambo moja, na kuomba ni jambo jingine. Unaamka tu, Mimi nawahi morning glory, shuka umetupa huko chini, mto umetupa kulia huko, hadi jioni pako hivyo hivyo. Huyo jamaa akishikwa na kimada, kuna kimada kimeandikwa kwenye kitabu cha Mithali pale, anasema huyo mwanamke kahaba anatandika kitanda vizuri, mashuka yana mistari mistari, tena anaweka hadi udi na uvumba hapo kwenye kitanda, kinapuliziwa na perfume kama yote. Jamaa siku akijichanganya akaingia kwenye hicho kitanda, akakumbuka wewe unanena kwa lugha, lakini kitanda kiko brrrr. Kuna gharama zingine tunaingia kuomba tu kwa sababu hatujajifunza hivi vitu. Imani na akili lazima viende pamoja. Haviachani. Haviachani, haviachani. Na ni Mungu aliyetuumbia akili. Na ametupa akili ili tuweze kumjua. Hataki tu tuzitegemee akili, tumtegemee yeye, ila anataka tuzitumie. Riko shakarabo sekerima saka, unapika uji. Wewe tunakwambia utupikie ugali, unapika uji. Mama utaachika. Ukitoka Morning Glory kajifunze kupika. Wewe unaangalia tu makomedi na mipasho huko kwenye YouTube, wewe unaangalia na upishi. Bwana asifiwe. Mfalme anaingia na amani. Esther anaeleza vitu vyake kwa urahisi. Hakunyamaza, sauti yake ikasikika na wakavuka. Ngoja tuangalie jambo la pili, nataka tuombe hapa. Nataka tuangalie jambo la pili. Tunaenda mbali sana kwa sababu hapo bado sijakupa maana ya sauti huko ndani, lakini wala uliweke hili jambo vizuri. B, unaweza kuwa na mamlaka lakini sauti yako ikakosa nguvu ya kimamlaka. Kule tuliangalia nafasi, hapa tunaangalia mamlaka. Pointi ya kwanza nilikwambia unaweza kuwa na nafasi lakini sauti yako ikakosa nguvu kwenye hiyo nafasi. Jambo la pili, unaweza kuwa na mamlaka lakini sauti yako ikakosa nguvu ya kimamlaka. Unaweza kuwa na mamlaka halafu sauti yako ikakosa nguvu ya kimamlaka. Esther anayo mamlaka, anaweza kuongea kama mke na anaweza kuongea kama malkia. Lakini huo muda akiongea kama mke hawamsikii wala hawamtii, akiongea kama malkia hawamsikii wala hawamtii. Kwa ni muhimu sana uweze kujua hii kitu. Unaweza kuwa na mamlaka lakini sauti yako ikakosa nguvu ya kimamlaka. Maana yake kuna sauti wanayoitii mahali ambako kutokana na mamlaka yako sauti yako ndiyo ilitakiwa kusikika na waitii. Bwana asifiwe. Remember, position ndio inayokupa authority. Nafasi ndio inayokupa mamlaka. Huwezi kuwa na mamlaka kama mke kama haujaolewa kwenye hiyo familia. Mchumba ni mchumba, my dear, anaachwa muda wowote. Usije ukawa mchumba afu ukawa na kielele unaongea kama mke. Subutu, ataona una kimbelembele, unapigwa kule. Kwa sababu kuwa mke sio ni tofauti na mchumba. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ukisha kuwa mke kuna mamlaka sasa kama mke. Kwa mke it is a position. Na ile nafasi ndio inayokupa mamlaka. Kwa unaweza kuongea kama mke. Ulivyokuwa unaongea kama mchumba ni tofauti. Ndio maana muda mwingine vijana wanakuwa waangalifu sana, kwa sababu ukiwa mchumba unaongea kwa upole sana. Ukiolewa tu unabwatuka, wala unajua hapa sitoki tena. Vijana nao wako makini, wanakusikiliza, usifikiri wanaingia tu hamna. Kwa hiyo ni kitu ya muhimu ambayo unaweza ikakusaidia sana. Andika Wafalme wa Kwanza 19:1 hadi 3. Wafalme wa Kwanza 19:1 hadi 3. Na Wafalme wa Kwanza 21:1 hadi 11. Hii ni habari ya Yezebeli na Ahabu na Naboti wakati ule wa Yezreeli pale. Ni habari ya muhimu sana ambayo unatakiwa kuweza kuielewa. Sasa kesho nitaanza kipengele. Nina vipengele kama 7 kwenye neno hili nguvu ya sauti au kipengele hiki. Kwa kesho tutaanza kipengele cha 3, na ni kipengele ambacho kinatusaidia kuingia ndani zaidi. Muda wangu na nitaka tuanze kuomba, na ninasikia kuomba. Kitu Mungu amenijalia, najitahidi sana kuwatunzia muda. Pamoja na kuchelewa, lakini najitahidi. Tukizidisha sana muda, siku zote huwa naangalia labda saa 1:15. Sio kwa sababu simsikilizi Roho Mtakatifu, namsikiliza vizuri, ila nafanya hivyo ili ufanye vizuri kanisani na ufanye vizuri nyumbani, kesho tena upate ruhusa ya kuja. Ni hekima tu inaenda. Ikienda hapo tunatoboa vizuri kabisa. Si ndio eh? Kuna kitu kwenye Biblia tunaita ministry of power au ministry of wisdom. Yaani Mungu akikupa upako, muombe akupe na hekima. Na Mungu akikupa hekima, Muombe akupe na upako. Sasa mimi na hekima, watu hawataki mahubiri matupu, wanataka na nguvu. Sasa mimi na nguvu za kuombea, watu hawataki tu kwamba unaombea watu wanafunguliwa, wanataka na hekima. Kwa sababu Mungu akikupa nguvu ya kuponya, huwezi kutulisha majani ili tupone. Si unaelewa eh? Mungu akikupa nguvu ya maombezi, unayemwombea ni mke wa mtu, halafu maombi yenu yamefika saa 4 usiku, muachilie aende kwao. Utamuombea atafunguliwa, afu unavunja ndoa kule, na vyote vinatakiwa viende pamoja. Bwana asifiwe. Nipungie mkono kama umekasirika. Nipungie mkono kama unanielewa. Watu wa Bwana mnabarikiwa. Uko tayari tuombe? Tunaingia kuomba. Amen. Wakati tunaomba usiangalie jirani anaombaje, kwa sababu ya kwako ni ya kwako. Sukuma, hata akikuona umechanganyikiwa, matokeo yakitokea atajua ulikuwa hujachanganyikiwa, ilikuwa ni fire. Ukisikia machozi, mpe Bwana machozi. Ukisikia chochote, jiachilie mbele za Bwana, kwa sababu mbingu ziko hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Leo hawa jamaa wamesahau kuchukua ajenda za leo. Naomba uandike ajenda za kimkakati tunazoendelea nazo. Kama umefika, tuna maombi yetu ya kuombea box hili na viongozi watanisaidia kulisogeza, na tuna maombi ya kimkakati. Maombi ya kimkakati maana yake hatuombi tu ili mradi tumeomba. Tunajua jana tuliombea nini, kesho tunaombea nini, kesho kutwa tunaombea nini, na inakusaidia kuendelea kuomba haya maombi tunayokupa. Omba, andika ombi la 4. Jana tulikuwa na maombi matatu, toba, lakini baada ya hapo tulianza kumwomba Mungu kuachilia maono, lakini tukapata nafasi ya kuombea wagonjwa, ajenda yetu ya tatu, na zile roho za uchungu. Lakini leo tuna ajenda tatu tena. Ajenda ya kwanza tunaombea kukaribisha ufalme wa Mungu katika kila eneo litakalogusa maono na mipango yako. Ukaribishe ufalme wa Mungu katika kila eneo linalogusa maono na mipango yako. Ukaribishe ufalme wa Mungu katika kila eneo linalogusa maono na mipango yako. Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 10. Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 7 hadi ule wa 10. Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 7 hadi ule wa 10. Ni muhimu sana kujua hiki kipengele kabla hujaombea mahitaji yako yoyote au mipango yako. Nini Mungu anataka kitangulie? Sasa ajenda ambayo Mungu anataka itangulie ni hii. Kitabu cha Mathayo sura hiyo ya 6 na ule mstari wa 7 anasema hivi: nanyi mkiwa katika, tuanzie wa 8, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Bali Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Kwa hiyo mnaposali, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Umeelewa hiyo sentence? Cha kwanza anasema hivi, kile ambacho unataka kuomba Mungu anakijua hata kabla haujaomba. Mipango ambayo unataka Mungu afanye, anajua hiyo mipango. Tutasoma huku mbele kidogo, anasema ule nini, uvae nini, unywe nini. Mungu anajua hayo yote unahitaji, hata wapagani wanahitaji. Lakini kwanza karibisha ufalme wangu, tafuta kwanza ufalme wangu na mengine na haki yangu, na haya yote mtazidishiwa. Sasa ajenda ya mstari wa 9 na wa 10 anaposema ufalme wako uje, sentensi iliyo mbele yake ni kwamba mapenzi yako yatimie. Kwa hiyo ili mipango ya Mungu juu yako itimie, inahitaji uwepo wa ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoombea biashara, unapoombea elimu, unapoombea mahusiano, unapoombea ndoa, cha kwanza mwambie Mungu na kukaribisha wewe kwanza kabla sijaombea mahitaji yangu. Kwa sababu ufalme wako ukija, ufalme wako, Biblia inasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, ni haki, amani na furaha. Tena ufalme wa Mungu ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unapokuja, Mungu anakuwa mfalme juu yako dhidi ya falme nyingine. Falme zinazokuzuia haziwezi kuwa na nguvu kwa sababu kuna ufalme wa Mungu. Miungu mingine inapokuja kukuzuia haiwezi kuwa na nguvu kwa sababu yupo Mungu wa miungu ambaye umemkaribisha. Kwa hiyo unamwambia Bwana, ninakaribisha ufalme wako kwenye mipango yangu ya mwaka huu, kwenye mifumo yote itakayonisaidia kufanikiwa, mifumo ya kibiashara, nakaribisha ufalme wako. Wakati wengine wana rushwa ya kutoa ili wapate kazi, mimi sina rushwa, mfalme utanisaidia, nitakaa kwenye nafasi yangu. Wakati wengine wana waganga wachawi wa kuwasaidia, mimi Mganga wangu na mchawi wangu ni wewe Mungu uliye hai, tangulia mbele yangu. Nakaribisha ufalme. Kila eneo ambalo unajua linagusa mipango yako, alika ufalme wa Bwana. Jambo la pili ambalo tunakaa nalo hapa, muombe Mungu, shughulika na roho zinazozuia kufanikiwa kwa mipango yako kila msimu. Wale wa asubuhi tulibeba hizi ajenda. Shughulika na roho zinazozuia kufanikiwa kwa mipango yako kila mwaka. Haya ni maombi utaomba na usiku kule nyumbani, utaomba na kesho kama hujagi morning glory, utaomba popote, tumekupa agenda. Shughulika na roho zinazozuia kufanikiwa kwa mipango yako kila msimu. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 10. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 10. Andika na Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 13, weka mkato 22 hadi 23. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 10 na Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 13 na wa 22 hadi 23. Ni muhimu sana. Kitu gani ambacho kinazungumzwa hapa alafu tupate nafasi ya kuomba? Ukisoma Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza, Mungu anawaambia hivi wana wa Israeli. Anamwambia Musa, kawaambie wana wa Israeli, huu utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwao, na huu utakuwa mwanzo wa mwaka kwao. Wametangaziwa huu utakuwa mwezi wa kwanza kwao na mwanzo wa mwaka kwao. Ingekuwa ni kalenda yetu sisi, tungesema anazungumzia Januari, kwa sababu Januari ndio mwezi wa kwanza wa miezi yote na Januari ndio mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo Mungu anawaambia kina Musa, waambie wana wa Israeli, mnaanza kalenda mpya, mnaanza mwaka mpya, mnaanza msimu mpya. Huu mwezi utakuwa mwezi wa kwanza kwenu wa mwaka na utakuwa mwanzo wa mwaka. Wanatangaziwa msimu mpya, lakini wapo kwenye mikono ya Wamisri. Yaani umeingia mwaka mpya, lakini maisha yako roho zinazokutesa ni zile zile zilizokutesa mwaka jana, ni zile zile zilizokutesa mwaka juzi. Angalia kitu Mungu alichokifanya. Wameisha tangaziwa msimu mpya, alafu Mungu alichowaambia, chukueni damu mkaweke kwenye malango, nitapiga miungu yao ili muwe kwenye msimu mpya na maisha yawe mapya. Si unanielewa mtumishi wa Bwana? Kama kuna roho labda madhabahu za ukoo zinakusumbua, zilikusumbua mwaka juzi ukuolewa, zimekusumbua mwaka jana hujaolewa, maana yake na msimu huu zisiposhughulikiwa, hata ukiwa na mpango wa kuolewa, you will get the same result, utapata matokeo yale yale. Kwa moja ya vitu si tu kwamba Mungu naombea mpango, kila roho ambayo imekuwa ikinizuia kila mwaka, mwaka huu haitanizuia katika damu ya Yesu. Kila roho ambayo imekuwa inanichelewesha kila mwaka, huu ni msimu mpya. Sifurahii tu kuwa msimu mpya, nataka msimu mpya uwe na matokeo mapya, uwe na mambo mapya. Yaliyoshindikana mwaka jana yawezekane mwaka huu. Kilichonizuia mwaka jana nikakaa miaka 400 Misri, huu mwaka sitakaa Misri hapa. Nipo mwaka mpya na maisha yawe mapya. Na mimi ninakutangazia kwa damu ya Yesu. Ninajua kuna maroho yanakufuatilia. Tukiomba yanasema hatutaki aoe, hatutaki aolewe, hatutaki afanikiwe. Tunapeleka damu ya Yesu kwenye malango, malango ya kila eneo la kufanikiwa kwako. Mungu ashughulike na hizo roho. Kila roho, siwe roho za eneo, siwe roho za ukoo, siwe roho zimetokea popote, acha damu ya Yesu inene mema. Good enough ni kwamba kuna sauti ya damu ya Yesu inayonena mema, ina nguvu juu ya sauti nyingine. Sauti za mapepo zinanyamaza mwaka huo, sauti za mizimu zinanyamaza mwaka huo, sauti za utasa hazitasikika, kwa sababu sauti ya damu ya Yesu ina nguvu na inanena mema kwa ajili yako. Bwana akawaambia, pelekeni damu kwenye malango. Msifurahie tu ni mwaka mpya, lakini nataka na miungu ambayo imewafanya kuwa watumwa miaka 400 nishughulike nayo. Mtaenda Kanani mkiwa na mali za kutosha, mkiwa na kila kitu. Walipopiga ile miungu, hawa watu wakatoka kwenye mikono ya utumwa. Walipokutana na changamoto, Mungu akawa anafanya njia pasipo na njia, wanavuka. Na mimi ninakuombea kila roho ambayo imekuwa inazuia mipango yako, Mungu ashughulike nayo jioni ya leo. Shida sio kuandika mipango, shida sio una mipango moyoni. Shida ni kwamba kisiwepo kizuizi kitakachovuruga mipango yako.
Hii ndio tunayoitafuta. Ajenda ya mwisho ni maisha yako binafsi. Nataka tumuombe Mungu juu ya watu ambao maisha yako yamekuwa njia panda. Moja ya kitu Mungu amenisemesha, ombea watu ambao maisha yao yamekuwa njia panda. Njia panda maana yake ni nini? Adui amewafunga kwenye madhabahu ya njia panda. Yaani ni mtu ambaye uko pale pale kila mwaka. Uko pale pale kila mwaka. Unaenda mbele unarudi nyuma. Unaenda mbele unarudi nyuma. Na kuna muda mwingine ukijaribu kuona huoni pa kuanzia, huoni pa kumalizia. Ombea maisha ya mtu ambaye amefungwa kwenye madhabahu ya njia panda. Maisha yake yako njia panda. Njia panda kwa Kiingereza ni round about. Round about maana yake unazunguka hapo hapo. Unazunguka hapo hapo. Na kuna muda hapa watu wanazungumza mwaka mpya, msimu mpya. Yaani wewe hujui naanzia wapi? Sijui nianzie na hili, sijui nianzie na hili. Una mambo mengi moyoni, lakini huoni mahali pa kuanzia. Na kuna watu wakikuona wanafikiri tu unafurahia hiyo hali, lakini hufurahii hiyo hali. Acha Mungu akupe pa kuanzia leo. Acha Mungu akupe hatua leo. Acha Mungu akupe hatua. Haukuumbwa kukaa njia panda. Hakuna gari iliyonunuliwa ikazunguke njia panda tu, ikazunguke njia panda tu. My dear, njia panda ni eneo la direction. Unaenda uelekeo upi? Kama unaenda uelekeo huu, hautakiwi kuzunguka hapo. Bwana akawaambia, mmezunguka huu mlima miaka mingi, yatosha. Sasa dira ni hii. Na mimi nataka kukuombea wewe ambaye umezunguka hapo, umezunguka kwenye hizo biashara na mpaka sasa huna biashara inaeleweka, hakuna biashara imekuinua. Umezunguka kwenye hayo mahusiano mpaka sasa hakuna mkaka anaeleweka na hauna dira kwenye hilo jambo. Hata ukiulizwa huna jibu zuri. Acha Mungu akupe majibu mazuri ambayo wazazi wakikuuliza utakuwa na pa kusemea kwamba mzazi, piga pozi, wewe endelea tu kuniombea, Bwana ameshaanza kutengeneza njia, sijazunguka tena mlima, naona dira. Mithali sura ya 8 mstari wa 2 hadi wa 3, vifungu vingine hatutataja, usimame juu kwa miguu yako. Mithali sura ya 8 mstari wa 2 hadi wa 3, simama, nataka tupate nafasi tuzungumze na Mungu hapa. Nataka tupate nafasi tuzungumze na Mungu. Kiongozi wa mwenyekiti, kama naweza nisaidia waombaji tena kama ulivyonisaidia asubuhi, na viongozi wengine mnisaidie kusogeza hii gurudumu la box letu la maombi lisogee hapa. Hebu ninamuomba mtu ambaye rohoni unasikia kuomba sana, unasikia tu kuomba, unasikia tu, njoo na kuomba mbele, njoo. Asante mama, hii neema kubwa. Njoo, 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 njoo mama, njoo. Njoo. Wewe unaisikia kuomba tu, nataka uje ubandike mikono hapa, kuna upako huko juu yako. Nataka uje ubandike mikono kwenye hii mipango yetu hapa. Njoo, njoo. Yule mwingine anasikia kuomba, alafu naomba mtu mwingine hapa, Mungu anataka kukupa roho ya maombi. Unatamani kuomba lakini usikii kuomba kabisa. Yaani unaona kama umekaukiwa, yani huna cha kuomba. Usijisikie vibaya. Ukisikia mtumishi amekuchagua hivyo, kuna kitu Mungu anataka akupe. Njoo kama unajisikia, njoo. Unasema mtumishi, napenda kuomba lakini nimekaukiwa, sina maombi kabisa, yani sina, ni neno hilo hilo moja la kujirudia, njoo nalo. Nataka uungane na hawa watu. Huu upako walionao wa kuomba watakuambukiza, roho ya maombi itakuja juu yako. Wewe mwingine unaweza ukasimama. Kama ukuchukua bahasha, nyosha mkono wa kuletea, uweke sadaka hapo moja kwa moja. Kama ukuchukua bahasha leo, wachungaji kuna bahasha kule, viongozi, kuna watu wengi wamenyosha mikono kule nyuma. Hakikisha mchungaji asigawe bahasha, atutume tu, tunataka hizo baraka hizo. Sisi tukamtuma mchungaji halafu na sisi tupo hapa. Mzunguke hapa, mzunguke ili gurudumu vizuri. Na huku sijawasahau leo, sijageukia sana huko. Bado nasikia kuomba, naweza ukaja. Hakikisha umeweka sadaka yako kwenye hiyo bahasha, sadaka yako iweke humo ndani. Na kama umeshaandaa sadaka, simama juu kwa miguu yako. Nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange.
Wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, Fike kwako moyo uliopondeka utadhara. Ni kiu yangu Bwana, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu Bwana,
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
yafike kwa moyo, moyo uliopondeka utadhara. Ni kiu yangu Bwana, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe Yesu, nifanane nawe, nifanye kama, nifanye kama wewe, unifinyange Yesu, unifinyange Bwana,
Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Yes, yes.
oh, wakinitazama,
Ndio. Tazama kuone
wakuone wewe, unifinyange, unifinyange Bwana, nifinyange, nifanye kama Bwana, Yesu, wewe unifinyange Bwana, nifinyange, wakinitazama Bwana, wakuone wewe, unifinyange Yesu, nifinyange, unifanye kama Bwana, Yesu, wewe unifinyange Yesu, nifinyange, wakinitazama Bwana, wakuone wewe, unifinyange Bwana,
One more time, one more time kwa sauti. Hey,
nifanye kama wewe, unifinyange Bwana, bila wewe siwezi Yesu, wewe peke yako. Wakinitazama, Bwana, Yesu, unifinyange Yesu, unifinyange Bwana. Unafanya jambo.
Kuna maisha ya mtu yanabadilika sasa. Kuna mtu ambaye Mungu anaufinyanga moyo wako. Muonekano wako unabadilika sasa. Watu wakikutazama hawatakuona kama wa mwaka jana. Kuna vitu vinaongezeka kwenye maisha yako. Kuna neema inaachiliwa kwenye maisha yako. Ninamwona malaika amesimama njia panda, ameweka mkono akisema inatosha. Saa yako ya kuinuka, saa ya kupakata mtoto imefika, imefika, imefika. Ninaliona tumbo lenye utasa. Oh, Bwana akilifinyanga, Bwana akilifinyanga, Bwana akilifinyanga. Umezunguka kwenye mahospitali, imetosha, imetosha, imetosha. Umezunguka na vyeti, umezunguka na vyeti, kila interview, kila interview, kila interview, imetosha. Ninaona Bwana akifinyanga kazi yako, akifinyanga kazi yako. Rapo koria masaka mando roposata manda raboseke korobosaka. Haleluya, haleluya, amen.
Nyosha mikono yako mtu wa Bwana. Tutaomba na baba zangu hapa, tutapokezana na baba na tutaomba kwa ajili ya kukulidi, kukuongoza. Kwa tutakuongoza maombi, tunakuachia unaomba mwenyewe. Muda wa kukita mbele ukifika, kile Mungu anatusemesha hatutasita kukwambia. Lakini tunachotaka usisubiri kwamba kuna mchungaji ananiombea na mtumishi. Kile Mungu anatupa ni kukutengenezea njia, halafu unaendelea kuomba. Na kama unasikia mzigo wa kuja mbele moja kwa moja, usiogope, unakuja tu kwenye madhabahu hapo, unaendelea kuomba. Sema Bwana Yesu. Na watumishi wa Bwana wataendelea kuombea haya maombi kwenye boksi, zile ajenda ambazo tunaombea kwa ajili ya toba, lakini kuomba Bwana ufalme wa Mungu uje kwenye maisha ya hawa watu pamoja na ninyi wenyewe, lakini kuomba pia dhidi ya kila roho za vizuizi zinazozuia mipango yao ya msimu mpya isifanikiwe, lakini kuomba wale ambao maisha yao yako njia panda, Mungu aendelee kufanya kitu. Kwa mtaendelea kuombea boksi na sisi tutaendelea kubeba kwa namna Mungu anatupa. Sema Bwana Yesu, asante kwa siku ya 4 katika wiki ya pili. Kila siku utukufu wako ni mkubwa sana kuliko jana. Hata leo tunakiri ya kwamba wewe ni Ebeneza, na hii ni ishara ya kwamba hatuko peke yetu, uko pamoja nasi. Tena haujalala wala haujasinzia wala haujasafiri, bali wewe Bwana unajishughulisha na maisha yetu, unayapambania maisha yetu. Umeuona uchungu ulio ndani ya mioyo yetu kama ulivyouona uchungu kwa wana wa Israeli uliposhuka ukawasaidia, na leo umeshuka ili kutusaidia. Mwaka huu tusikwame, mwaka huu tusizuiliwe, mwaka huu tusianguke tena, bali uwe mwaka wa mtembeo wa kimbingu, uwe mwaka wa spidi ya kimbingu, uwe mwaka wa kustawi, uwe mwaka wa kuongezeka. Hayatakuwa maneno, maneno yatageuka na kuwa ushuhuda. Siku ya leo tena tunaukaribisha ufalme wako, ufalme wako, maana imeandikwa ufalme wako uje ili mapenzi yako yaweze kutimia. Bwana Yesu, Bwana Yesu, umeagiza kwenye neno lako tutafute kwanza ufalme wako na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Ufalme wako ni wewe Bwana, ufalme wako ni jeshi la malaika zako, ufalme wako ni mamlaka yako. Wewe Bwana ni mfalme wa wafalme, na wewe Bwana ni Mungu wa miungu. Zaidi yako hakuna mwingine kama wewe. Ninajua ufalme wako ukija, falme za duniani zinanyamaza kimya, mizimu yote inanyamaza kimya, wakuu wa anga wananyamaza kimya, mamlaka za kipepo zinanyamaza kimya. Yesu, Yesu, imeandikwa na ufalme wa Bwana uko mabegani mwako. Tena wewe Yesu ni mfalme wa amani. Yesu Kristo, ninaukaribisha ufalme wako uje, uje, uje kwenye familia yangu, kwenye kazi zangu, kwenye mipango yangu, ili mapenzi yako yaweze kutimia. Na ukaribisha ufalme wako upite kwenye wizara, upite kwenye mashule, upite kwenye afya, upite kwenye biashara, upite kila eneo. Ufalme wako uje ukatupiganie dhidi ya falme zingine, ukatutetee dhidi ya falme zingine. Ufalme wako ukasimamie mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako yakatimie, yakatimie kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono, nyosha mikono. Unakuja ufalme wa Mungu kwako, unakuja ufalme wa Mungu. Huo ufalme wa giza ambao umekaa kwenye mwili wako kwa muda mrefu, now it is a time, now it is a time. Huo mwili ni hekalu la Bwana, Na moyo wako ni madhabahu ya Mungu. Na kwa sababu hiyo ufalme wa Bwana unapokaa ndani yako, kila magonjwa, kila mikosi, kila laana, kila balaa zinaondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu sema, Yesu, kila ufalme wa giza ulioshikilia maisha yangu, ufalme wako unapokuja, huo ufalme wa kuzimu utoke, utoke na kuachia maisha yangu. Kila ufalme wa kiukoo, zile falme za mizimu zilizoshikilia familia yetu kwa muda mrefu, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Mwenye ufalme amekuja kuokoa kile kilichopotea. Ufalme wa giza, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ufalme wa magonjwa, toka, achia. Ufalme wa kukatalika, toka, achia, toka, achia. Kila ufalme wa kikahaba, kila ufalme wa zinaa, kila ufalme wa uasherati, toka, toka, achia maisha yangu. Kila ufalme wa kimaskini, toka, toka, achia, achia uchumi wangu, mikono yangu, hatua zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ufalme wa Bwana, ufalme wa Bwana ukaongoze uchumi wangu, mikono yangu, akili zangu, ufahamu wangu, na kusudi la Bwana likatimie. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Yesu, katika jina la Yesu Bwana Mungu aliye hai, shusha ufalme wa Mungu.
Shughulikia falme za giza ziondoke, kisha ukaribishe ufalme wa Bwana.
Endelea kuomba ufalme wa Mungu ushuke ili ukupiganie katika maeneo yote ambayo ufalme wa giza umeshikilia, katika jina la Yesu Kristo. Tunaita ufalme wako na nguvu zako Bwana zikashuke na kupita tena katikati ya maisha yetu, katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu. Huo ufalme wako Bwana ukashuke kwenye mipango yetu, ukashuke kwenye kazi zetu, ukashuke kwenye familia, ukashuke kwenye ofisi zetu, ukashuke kwenye mifumo yote ya maisha ya kiroho na ya kimwili, katika jina la Yesu. Huo ufalme wako Bwana unashuka na nguvu zake, ili mapenzi yako yakapate kusimama katika kila hatua tunayoiendea ya huu mwaka. Mapenzi yako yakapate kusimama, yakapate kusimama kwenye mipango yetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kwenye mashamba, kwenye familia, kwenye ofisi, kwenye ndoa, kwenye uzao, kwenye kila hatua ya maisha yetu. Ndiyo ufalme wako Bwana tunaukaribisha, tunaukaribisha kwenye afya zetu, tunaukaribisha. Hao waliomiliki na kutawala maisha yetu wanaachia, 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 maana wewe ni Bwana ni wewe mfalme, ni mfalme wa wafalme. Hakuna ufalme unaoweza kusimama tena juu ya mamlaka yako, juu ya ufalme wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, ufalme wa giza, ufalme wa mapepo, ufalme wa kichawi, ufalme wa umaskini unatoweka, unatoweka. Achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, hizo roho achia, hizo roho achia, achia, achia.
Yes, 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 yes.
Ufalme wa Mungu unashuka unapita, unashuka unapita, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Oh, oh, yes.
Hizo madhabahu tunazipindua, hizo madhabahu za miungu ya kwenye ukoo, ya kwenye familia, huo ufalme wa kifamilia wa kichawi unaachia, hauna mamlaka tena.
Rikokoko, ropoko, rikakando, rapoko, rikokoko, rimamando, rapoko, rimamando, ropota.
Toka, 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 toka!
Yes, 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 yes.
Nguvu zote za giza, iwe ni mapepo. Waombaji, waombaji, naomba mshirikiane kwenye huduma katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Waombaji msifunike macho. Yes, endelea, endelea. Yes.
Kila mifumo haya, ufalme wa giza unaondoka, unaondoka. Toka, toka.
toka, iwe ni mizimu, iwe ni mapepo, iwe ni uchawi wa kila namna, toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia kwenye afya, toka, achia kwenye familia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. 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 Oh. Yes. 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 Yes.
Ndio ita ufalme wa Bwana uje mahali ulipo, uje kwenye afya yako, uje kwenye kazi yako, uje kwenye maisha yako ya kiroho.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ufalme wa Bwana unatembea, unapita, unakuweka huru.
Ndio. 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 Ndio.
Kila mifumo iliyobeba uharibifu inapigwa, inapigwa na jeshi la Bwana, inapigwa na jeshi la Bwana.
Ndio. Yes. Yes.
Nguvu za giza, nguvu za giza katika jina la Yesu.
Ninaona umekaliwa na ufalme wa giza, umekaliwa na ufalme wa giza.
Ramaseke, ramaseke.
Huo ufalme unaondoka. Kila ufalme uliokukalia, kila ufalme uliokukalia, kila ufalme uliokukalia, kila ufalme uliokukalia, ufalme wa giza, ufalme wa kichawi, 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 kila ufalme wa giza, ufalme wa giza uliokukalia. Kuna mtu ambaye wamekuketisha kwenye kiti cha umalkia, kiti cha umalkia, kiti cha kipepo, kiti cha kipepo, kiti cha kipepo. Tunakutoa kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti, kiti cha ufalme, ufalme wa miungu, miungu ya ukoo, miungu ya ukoo, miungu ya ukoo, miungu ya ukoo.
Ndio, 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 ndio.
Hiyo misimu, hiyo misimu iliyokuketisha. Kuna mtu kule nyuma, mumsaidie. Hiyo misimu iliyokuketisha, iliyokuketisha kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti, tunakuvua hilo vazi, hilo vazi, vazi la umalkia, vazi la ufalme, ufalme wa kipepo, ufalme wa kipepo.
Waombaji, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kila ufalme, kila ufalme na mamlaka zote za yule mwovu zinapigwa kwa damu ya Yesu, zinapigwa kila ufalme, kila ufalme.
Hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, tunalivua, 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 tunakutoa kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti.
Haya, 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 kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu.
Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu.
Kila ufalme na mamlaka zake zote, ndio moto unapita, moto unapita, huo ufalme wa Bwana unapita, unapita, kila ufalme, kila mamlaka za giza, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu.
Tunakutoa, tunakutoa kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndio ramasekerebosaka, ramasekerebosaka, huo ufalme wa giza unapigwa, pigwa, pigwa, hayo mapepo, huo uchawi, pigwa kwa damu ya Yesu.
Karaboseka. Yes. Yes. Kuna mtu ameanguka pale, mumsaidie. Naomba unyoshe mikono. Nyosha mikono. Tulia tu, nyosha mikono. Tulia, nyosha mikono. Tulia, nyosha mikono. Wewe nyosha mikono, tulia, usiwe na haraka. Mbingu zimekuja hapa. Mungu yuko hapa. Ufalme wa Mungu uko hapa. Msaidieni yule mtu aje huku na yule wa huku aje huku. Nyosha mikono. Wakati baba anaomba hapa, nimemwona mtu ambaye wamekuketisha kwenye kiti, na ninamuuliza Mungu, anasema wamemfanya kuwa malkia wa ukoo. Ni mizimu imemketisha kwenye hicho kiti. Na baadaye nikamuona mwanamke wa pili amevalishwa mavazi, ni mavazi ya umalkia, mavazi ya ufalme wa kuzimu. Kuna kitu ambacho kila ukifanya hakisogei, kwa sababu hiyo miungu haitaki hicho kitu kiweze kusogea. Ukiwa umenyosha mikono, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Kwa jinsi ya mwili uko hapa, lakini nafsi yako imeketishwa kwenye ile miungu. Kuanzia sasa tunakurejesha, tunakurejesha kwa damu ya Yesu. Navunja hicho kiti, napasua hicho kiti, napasua hicho kiti. Hautakuwa malkia tena wa kuzimu, hautakuwa tena mfalme wa kuzimu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa tunapasua hicho kiti, tunapasua hicho kiti. Ninaona kuna vazi linavuliwa, utaolewa tu, utazaa tu, hilo vazi linavuliwa, vazi la kichawi ulilokuwa umevikwa, ulilokuwa umevikwa. Ufalme wa Bwana umekuja. Kwa hiyo ufalme nyingine zinaondoka, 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 zinaondoka. Tunakudai kwenye mikono yao kwa sadaka ya damu ya Yesu. Tunadai ndoa yako, tunadai ndoa yako walioiketisha kwenye kiti cha ufalme wao. Tunadai mimba zinazoharibika, mimba zinazoharibika, uzao wako walioushikilia kwenye viti vyao. Rejesha, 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 rejesha. Pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto. Kule nyuma msaidie yule mtu ana mtoto, wai yule mtoto, wai yule mtoto mgongoni Kwake, pigwa chia, pigwa chia, pigwa chia, pigwa chia, pigwa chia, pigwa chia. Wanaachia kizazi, wanaachia kizazi, wanaachia kizazi. Ndoa yako wameiketisha kwenye miungu yao, kwenye ufalme wao. Ndoa inarudishwa, ndoa inarudishwa, ndoa inarudishwa. Ropo korobosaka, ropo koriabasaka. Endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Fukuza ufalme wa giza, fukuza ufalme wa giza, fukuza ufalme wa giza kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako. Endelea, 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 endelea. Natapisha kila agano, kila agano, kila agano mliloagana naye, mliloagana naye, mliloagana naye, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano kwenye tumbo lake na kitovu chake, na kata, na kata, na kata hayo mawasiliano ya kiagano, ya kiagano, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, achia, mmeshikilia mahusiano yake.
Pigwa kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio.
Pigwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pigwa kwa damu ya Yesu. Pigwa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ndio, tunaruhusu nguvu ya Bwana, tunaruhusu uweza wa Bwana upite katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, yes, yes.
Hiyo mifumo iliyokushikilia ikuachie, ikuachie, ikuachie.
Ita ufalme wako. Yes, ndio, ndio, yes,
Waliokaa ndani yako, walioshikilia hatua zako, mwendo wako, wakakupunguzia, moto unapita. Tunaamuru moto, ufalme wa Mungu unashuka na moto, unapita, unapita, unapita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
yes, ndio, yes, yes. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ.
Kila vifungo na nguvu za giza tunapiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Shika mikono, shika mikono, shika mikono hata.
Hayachia hiyo miungu, hiyo mizimu, hayo mapepo na ufalme wa giza, pigwa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, pigwa kwa damu ya Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Hatakuwa tena, hatokaa kwenye kiti cha ufalme wenu.
Kila ufalme na utawala wote wa giza, pigwa kwa damu ya Yesu.
Tunamtoa kwenye ufalme, tunamtoa kwenye ufalme, namtoa kwenye ufalme, namtoa kwenye ufalme, namtoa.
Ndio, kila ufalme pigwa kwa damu ya Yesu. Wewe roho ya nyoka, roho ya nyoka, pigwa kwa damu ya Yesu.
Ninakata kila agano, kila agano, kila agano, kila agano mliloweka naye, nalivunja, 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 nalivunja.
Moto tunakuangamiza nyoka, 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 achia, nyoka, achia, pigwa kwa damu ya Yesu. Malkia wa kuzimu, pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka, haya, pepo nyoka, moto lao, moto lao, moto lao, haya, kwa moto, pepo nyoka uliyekaa ndani yako, pigwa kwa damu ya Yesu.
Ufalme wa mizimu ya ukoo, ya ukoo uliomshikilia, fire on you, fire on you, fire on you, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunalivunja, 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 tunalivunja hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano tunalivunja.
Ramateke masaka, tunapeleka moto hilo agano linavunjika, hilo agano, hilo agano tunalivunja kwa damu ya Yesu.
Sio wa kwenu, sio wa kwenu.
Ndiyo, haya, moto unapita, moto unapita kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo namtoa kwenye miliki yenu, nakaribisha ufalme wa Bwana, ufalme wa Bwana.
Hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu.
Moja, ufalme wa Bwana.
Kila mifumo iliyobeba uharibifu tunapeleka damu ya Yesu.
Mbili, ufalme wa Bwana. Tatu, ufalme wa Bwana ukae ndani yake.
Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo maagano yote yanavunjika, yanavunjika. Maagano ya kwenye ukoo, maagano ya kiganga, maagano ya kichawi, ya kipepo, tunapiga na kuyasambaratisha, tunavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haya, nyosha mikono tumalizie. Kuna operation inaendelea. Rudia tena kusema nami. Sema, Bwana Yesu, nimevunja falme zote za giza. Siwezi kufanikiwa bila ufalme, na ukaribisha ufalme wako uje kwenye maisha yangu, uje kwenye familia yangu, uje kwenye kazi yangu. Kila mfumo wa mafanikio unaogusa mipango yangu ninaupeleka ufalme wa Bwana ukae kwenye hiyo mifumo, ukae kwenye hiyo mifumo. Mipango yangu, maono yangu yatakapofika kwenye hiyo mifumo, yakubalike, yapokeleke, yafanikiwe, yafanikishwe na mfumo wa ufalme wa kwako kwa damu ya Yesu. Tulia namna hiyo hiyo. Tulia namna hiyo hiyo. Kuna mtu ambaye maisha yako una mark time, umezunguka sehemu moja miaka mingi, huoni kusogea kiuchumi, huoni kusogea kwenye mahusiano, huoni kusogea kwenye uponyaji. Nataka kuomba na wewe hapa mbele dakika chache, njoo.
Unasema mwalimu, nazunguka sana, maisha yangu yamekuwa ya kuzunguka, sisogei. Njoo, ni ombi letu la mwisho. Njoo dakika chache, tulia hapa. Njoo, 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 msogeze hapo mbele. Njoo, njoo. Wewe uliyebaki huko utamwambia Bwana, maisha yangu hayatakuwa ya njia panda, nitakuwa na uelekeo, nitaendesha mwanapunda, hakuna atakayenipunguzia mwendo. Mwambie Mungu, ninakataa maisha ya kuzunguka mahali pamoja miaka mingi. Endelea kuomba, kataa maisha ya njia panda. Kila madhabahu iliyokushikilia njia panda iachie sasa. Niombe waombaji wachache waje kusaidiana na mimi. Karibu baba. Okay, waombaji wachache muwepo hapa. Kwa damu ya Yesu Kristo ninakutangazia leo, Januari ya mwaka mpya, umezunguka sana. Maisha yako yamekuwa ya huzuni, maisha yako yamekuwa ya machozi, maisha yako yamekuwa ya mateso. Kila unachofanya hakijawahi kufanikiwa, hakijawahi kufika mwisho. Lakini leo, kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, mwakani majira kama haya ushuhuda wako utakuwa wa mbali sana. Kile kilichokufa kitakuwa kimefufuka, kile kilichofukiwa kitakuwa kimefunguliwa. Kwa sababu hiyo, nyayo za miguu yako nazifungua minyororo na kutoa kwenye minyororo na kutoa kwenye minyororo. Miguu yako inaachiliwa, wanaachia miguu yako. Wamefunga maisha yako njia panda, wamefunga maisha yako njia panda. Hayatakuwa njia panda tena, hayatakuwa njia panda tena. Ninaona malaika anakata minyororo ya njia panda, ya njia panda. Mawazo yako hayatakuwa njia panda, mipango yako haitakuwa njia panda. Pokea neema ya kusogea, neema ya kuvuka, neema ya kuendelea mbele. Usipunguziwe mwendo tena kwa damu ya Yesu. Ewe miguu, piga hatua, piga hatua kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Ninakutoa kwenye shimo la uharibifu, mahali ambako wamekufukia. Ukitaka kupiga hatua unashindwa, maana uko kwenye shimo la uharibifu. Sawa sawa na neno la Bwana kutoka kwenye Zaburi, ninakuchomoa kutoka kwenye shimo la uharibifu na kusimamisha mwambani pasipo na utelezi, na imarisha hatua zako. Kuanzia leo utapiga hatua na utasogea kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo. Miguu yako haitazunguka mahali pamoja miaka mingi. Kuanzia sasa Mungu akupe kile unachoshika kikafanikiwe, kile unachoanzisha kikawe na mwisho. Ninakutoa kwenye shimo la uharibifu, ninakutoa kwenye vifungo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia miguu yake, achia hatua zake, achia hatua zake, maana imeandikwa, hatua zangu zitaongozwa na Bwana, zitaongozwa na Bwana. Bwana aziongoze hatua zako. Umezunguka katika ujana wako, inatosha. Pepo toka, pepo toka. Fire on you, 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 fire on you. Come out, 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 come out.
Katika jina kwa damu.
Fire, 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 fire.
Endelea kuomba, endelea tu kuomba.
Come out, come out.
Endelea kuomba, nguvu za Bwana zinapita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia hatua zake za kiroho.
Ndio moto unapita, moto unapita, unafanya operation.
Come out, come out, come out, come out.
Nguvu zote za giza tunaziangamiza katika jina la Yesu.
Fire on you. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako.
Pigwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Tangu sasa, tangu sasa hautakuwa njia panda, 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 hautakuwa njia panda.
Hizo nguvu za giza, hayo majeshi ya pepo wabaya tunapiga kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu tunaruhusu upako na nguvu ya Bwana
Mizimu, sikia neno la Bwana.
ndio
Mmeshikilia maisha yake miaka mingi, saa ya kufunguliwa kwake ilikuwa inasubiriwa.
na upako wa Mungu, naachilia ufalme wa Mungu upite yako kilichofungwa.
Ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Haya, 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 achia, pigwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Shika mikono, shika mikono.
Funga, achia, achia, achia.
Ndio hii, ndio hii. Yes.
Saa ya Bwana imekuja, saa ya Bwana imekuja. Uwe huru, uwe huru. Haya, hivyo vifungo vikuachie. Achia, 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 achia.
Ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu kuanzia sasa uko ndani yako.
Pigwa kwa damu ya Yesu, ndio pigwa kwa damu ya Yesu. Achia kwenye tumbo, achia kwenye tumbo.
Ufalme wa Mungu uko ndani yako, hautapiga mark time kwa damu ya Yesu.
Haya, ufalme wa Mungu unashuka, unapita, unapita kuanzia utosi hadi mguu, unapita kwenye kila eneo.
Imenena mema damu ya Yesu, inanena mema kwa ajili yako.
Nguvu ya Bwana inashuka, inashuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo na kutangazia, maisha yako hayatakuwa ya kumark time, hayatakuwa ya njia panda.
Haya, achia, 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 toka, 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 toka kwa Kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, hilo tumbo.
Jambo ambalo Umezunguka miaka mingi, leo Mungu anakutoa hapo.
Haya, mwachie, mwachie, mwachie.
Umezunguka huo mlima, inatosha.
Moto unapita, moto unapita.
Umezunguka huo mlima, inatosha. Umezunguka huo mlima, inatosha.
Yatosha. Huu mwaka ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa mafanikio.
Kuanzia leo ninakufungua kutoka roundabout, kutoka roundabout, kutoka roundabout, kutoka roundabout, kutoka roundabout.
Hayo mateso hayataonekana tena. Toka, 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 toka.
Ninauona upanga wa malaika wa Bwana ukipigana njia panda upande wako.
Kuanzia utoto wa miguu kwenye mishipa ya damu na maji, kwenye mifupa na nyama, tunaruhusu nguvu ya Bwana kuanzia sasa.
Hautazunguka tena, hautazunguka tena. Ninakutangazia kuanzia mwezi wa pili tunaoanza, Bwana anakupa dira, Bwana anakuonyesha dira, Bwana anakupa dira kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mateso, mateso, mateso hayatakuwa, hayatakuwa. Ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie. Uwe huru kwa damu ya Yesu, uwe huru kwa damu ya Yesu. Pigwa giza, pigwa mateso, pigwa uchawi, pigwa mizimu, pigwa mizimu, pigwa mizimu, pigwa mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, pigwa kwa damu ya Yesu.
Pokea ufalme wa Bwana, pokea nuru ya Bwana, na njia ya Bwana iko wazi kwenye maisha yako, iko wazi kwenye mahusiano yako, iko wazi, iko wazi, iko wazi, iko wazi kuanzia sasa kwa damu ya Yesu.
Mliokuwa kwenye tumbo, pigwa, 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 achia, pigwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, achia, achia nafsi yake, achia kwa damu ya Yesu hiyo mizimu ya kwenye ukoo, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Na uhalali tena, huo uhalali unafutika, unaondoka, unaondoka, unaondoka. Uhalali wote mlioutumia kupita ndani yake, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa, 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 toka.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu imemwagika msalabani kwa ajili yako. Damu ya Yesu imemwagika msalabani kwa ajili yako. Mungu ameuona uchungu wa nafsi yako na teso la roho yako.
Kila aina ya vifungo na mateso yote ninaruhusu damu ya agano jipya, damu ya agano jipya ninafuta uhalali wote wa mizimu, wa wa majini, wa uchawi, ya kuanzia ufalme wa Mungu unashuka ndani yako, unashuka ndani yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Umezunguka huo mlima, inatosha. Hilo jambo umelihangaikia muda mrefu, inatosha. Kila unachofanya hakifiki mwisho. Na kutangazia kuanzia leo, na kutangazia kuanzia leo, maisha yako yameondolewa, hayapo njia panda tena, hayapo njia panda tena. Kila madhabahu ya njia panda iliyokuwa imeshikilia ufahamu wako, mawazo yako, maamuzi yako na kila unachofanya, hiyo madhabahu inakuachia.
Hiyo mifumo iliyokusimamisha njiani, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu,
Inakuachia kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, ufalme wa giza, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Ufalme wa giza na mamlaka zake zote, kila vifungo, vifungo vyote vikuachie, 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 vikuachie.
toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake. Namtoa njia panda, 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 namtoa njia panda.
Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
Uwe huru, ufalme wa Bwana uko ndani yako sasa.
Vyote vilivyofungwa ndani yako, kwa yako, vinawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru kuanzia mkono ya miguu, kila njia iliyofungwa pigwa kwa damu ya Yesu.
Utakuwa na nuru, utaona unakoenda, utakuwa na mwelekeo. Kila utakachoshika Bwana atakifanikisha, na neema ya Mungu isiondoke juu yako.
Kinyume na madhabahu za kuzimu, pigwa, pigwa, pigwa kwa damu ya Yesu.
Ufalme wa Bwana umekujia na nuru ya Kristo imekuangazia.
Toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru ya Kristo imekujia sasa.
Damu ya Yesu ikuweke huru. Pokea uponyaji, pokea kuwekwa huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa damu ya Yesu.
Naweka nuru kwenye maisha yako, naondoa giza, pepo la giza, the spirit of blindness, the spirit of blindness, come out.
Kwa kila vifungo vilivyokushikilia nafsi yako, uhai wako, kibali chako, nyota yako, hatua zako, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa, achia, pigwa, achia, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu.
Achia macho yake, achia macho yake, aone uelekeo, aone uelekeo. Kila madhabahu iliyoshikilia maisha yake na kumweka njia panda, come out in the mighty name of Jesus.
Pewa uhuru, uwe huru kwa damu ya Yesu. Nguvu ya Bwana ipite, ipite kwenye mikono yako, ipite kwenye mikono yako, ipite kwenye mikono ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Come out in the mighty name of Jesus. The spirit of darkness, I command you, I rebuke you in the mighty name of Jesus Christ.
Toka, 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 toka kwenye mkono, uwekwe huru kwa damu ya Yesu.
Fire on you.
Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa damu ya Yesu.
Shika sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako, mtu wa Bwana.
Pigwa.
Shika sadaka yako, shika sadaka yako, usiondoke. Nyie mliobaki hapa mbele msiondoke, msiondoke. Wale watu walioombea ili boksi, mje hapa, mje hapa niwaombee. Wale mliokuwa mmezunguka ili boksi, mje hapa, nataka kuwaombea. Nyie mlikuwa mnatuombea sisi, na mimi nataka kuwaombea nyie. Shika sadaka yako mtu wa Bwana. Hawa watakuwa wa mwisho.
Waliokuwa wanaombea boksi hapa, sogea hapa mlipokuwa kwenye boksi. Waliokuwa wanaombea ili sanduku, sogea hapa.
Rudi hapa, nataka kukuombea.
Na wengine tushike sadaka zetu, kamata sadaka.
Afu usimame juu. Nyie mlioko hapa, mlioko hapa, nataka kuwaombea wenyewe. Kwa hiyo shika tu sadaka yako, utulie hivyo hivyo. Nikimaliza kuombea sadaka, wakati baba anaendelea na utaratibu, nitawaombea pale pembeni, sawa? Kwa msiondoke kabla sijawaombea, kwa kuwa nyie mmetuombea. Sema Bwana Yesu, asante kwa ibada hii nzuri. Najua ibada hii ni kwa ajili yangu, na ninakushukuru kwamba umeniponya, kwamba umenivusha. Mimi ninakuamini wala sina mashaka, na ninapokea muujiza wangu. Sadaka hii ni shukrani na kushukuru kwa muujiza Ulionitendea, na siku zilizobakia endelea kutenda, maana umetuambia tukiutafuta ufalme wako mengine yote tuliyoomba na ambayo hatujaomba unatutendea. Naomba utende zaidi, nijalie neema tena na siku ya kesho niweze kufika hapa, kisiwepo chochote cha kunizuia. Asante Bwana kwa kupokea sadaka yangu, na asante Bwana kwa kuyabariki maisha yangu. Amen. Tulia hivyo hivyo. Yesu, asante kwa ibada nzuri. Tunatawanyika, tunaomba uende pamoja nasi. Tutakapofika kwenye malango ya nyumba zetu, pakawe heri, pasiwe mafarakano, pakawe amani, pasiwe ugomvi, na utujalie kesho tena tupate kibali kurudi kukuabudu hapa asubuhi na hata jioni. Pokea utukufu kwa yote yaliyotendeka katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu Baba.
Pokea baraka za Bwana. Bwana akujibu siku ya ziki, na jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Bwana akupe msaada unaotoka patakatifu pake na kutegemeza kutoka Sayuni. Na Bwana azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Naye Bwana akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako kuyatimiza mashauri yako yote. Bwana akulinde utokapo na uingiapo, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mshukuru Bwana nyinyi mlioko kwenye box hapo mnasubiri.